Head of State Commendation, Retired Principal Chief, yupo studioni hapa na tutakuwa tunazungumza maswala tofauti sana yakiwemo maswala ya urithi, wazazi ambao tayari pia wametekeleza watoto wao, na kando na hayo tutakuwa pia tunazungumzia maswala ya siasa hadi saa 4 za asubuhi. Karibu sana Bwana Wilson Khaemba, HSC Retired Principal Chief. Majina makubwa makubwa sana bwana.
Majina hayo sio kitu. Majina sio kitu. Asante sana Felix. Nashukuru sana kuniita hapa kwa wakati mwingine tena tuongee maneno yanayohusiana na sisi na jamii zetu na dunia mzima. Asante sana.
Umesema haya majina makubwa makubwa they don't translate to money.
Sio pesa bwana, hiyo ni majina nilipewa nikiwa kwa kazi bwana. Sasa hii mimi ni mstaafu, ni majina tu hiyo.
Ni majina tu. Sasa wewe ni mkulima.
Mimi ni mkulima, sikwambia mimi ni mkulima, ukiniita hapa tuongee. Mimi ni mkulima, kazi yangu ni ukulima. Nimetoka nyumbani naangalia kwa ng'ombe, nimepitia kwa kahawa kidogo. Alafu vile umeniita nikasema wacha nikuje tuongee maneno, alafu nikitoka hapa tena mbio kwa kahawa yangu.
Na one thing that I've realized, so you're a very smart guy. Very smart guy. Hizi suti unatoa wapi kabla?
Ni kujipanga ndugu yangu. Nilikwambia ni kujipanga. Sababu mimi tuliongea hapa wiki iliyopita, tukaongea kwamba ukifanya kazi mpaka ujipange. Tena bahati nzuri niko na watoto wako na kibarua kidogo, wanaangalia mzee mpaka afae vizuri. Sasa nilikuwa nimezoea kuvaa vizuri.
Oh.
Nisije ikawa maneno kama juzi tulikuwa na story mwenzetu anauza kuni, sitaki.
Yule the deputy alikuwa deputy governor, naibu governor wa kaunti ya Vihiga 2013, between 2013 and 2017.
Niliona hiyo story. Nilishangaa sana nilipoona hiyo story, niliona kumbe uliona.
Ulikuwa unaniambia kwamba yeye hakujipanga
Ni kujipanga hiyo mshahara kubwa bwana, elfu karibu over 600,000.
with a salary of over 600,000.
Niliona nikasikitika sana moyoni mwangu, nikasema ndio, nikarudia nikasema, tafadhali ndugu zangu wale mnanisikiliza, usiende hapo bwana, sababu sasa hiyo mshahara kubwa namna hiyo huwezi kujitengeneza, na hata ile gratitude ile alipata bwana, huwezi kujipanga. So ninaona tena ni neema ya Mungu Felix, mimi nasema neema ya Mungu. Ya nilizoea cleanliness is next to godliness.
To God.
Na jana nilikuwa kanisa, Easter imekuwa sasa mpaka nivaeko vizuri bwana.
Haya, sawa bwana. Ulisema ulipita mambo ya senior. Wewe ni retired principal chief.
Wazee emeritus.
Emeritus.
Kisungu wanaitanga emeritus.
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 Majina makubwa makubwa. Sasa nataka tuingie moja kwa moja katika mazungumzo yetu bwana Wilson Khaemba. Na leo tutakuwa tunazungumza masuala tofauti sana. Nataka leo tuzungumze wazazi ambao wamewatekeleza wanao. Sasa nazungumzia sana sana wanaume, kidogo mambo sio mazuri. Utakuwa unatueleza, utakuwa unanieleza tujue ni sababu zipi ambazo zinachangia pakubwa sana pengine wanaume kuwatekeleza wanao. Kando na hayo, tutakuwa pia tunazungumzia masuala ya urithi. Wakati ambapo mzaa anaondoka, mambo yanabadilika kabisa. Wale ambao wamebaki nyuma wanasema kwamba sisi ndugu yetu alikuwa na mali, hatukutambui sababu ameondoka, hiyo mali tutachukua hiyo mali. Alafu tutakuwa tunazungumzia pia masuala ya siasa hapa eneo la Magharibi. Tutakuwa tunaenda kule kaunti ya Trans Nzoia, tutakuwa tunazungumza hapa kaunti ya Bungoma, hapa eneo la Magharibi na pia nchi nzima. Na tutakuwa tunaelekea kule Kabuchai. Ulisema kwamba unatoka kule Kabuchai, utakuwa unanieleza kama mjumbe wako Majimbo Kalasinga anafanya kazi nzuri ama unaunga pia, kama unaunga mkono yale ambayo alikuwa anazungumza kwamba chama cha Ford Kenya kina hujumu maendeleo kule eneo bunge la Kabuchai. Lakini tuanze na swala la wazazi ambao siku zote tunasema kwamba wakati mwingine unaketi chini unajiuliza mbona kukawa kwamba wawili waliketi chini wakazungumza wakaelewana na wakazaa watoto, lakini mmoja anaondoka. Na mara nyingi wanasema ni wanaume sisi ndio tunapenda sana kuondoka, ni kama hatupendi watoto. Sijawaelewa hili swala. Sisi wanaume ile percent, bwana chief, sisi wanaume hatupendi watoto. Unazaa mtoto lakini unamtekeleza na it doesn't bother you.
Ndugu yangu, kwa sababu hilo swali ni nzuri Na kwa vile nimekuwa kazi ya utawala miaka mingi, haya mambo nimeyaona mpaka hata imefika mahali tunalazimisha wazee wengine walipe fees ya watoto wao. Na haya yanatendeka. Hata tuko na wakati mwingine baba anatoa pesa, watoto wako shule, baba anatoa fedha anapatia mama apeleke aende alipe karo. Wakiita mkutano wa shule, mzee haendi, anajipa shughuli. Ingawa wengine huwa tuseme mwingine anafanya kazi mbali na mama yuko karibu anaenda. Lakini huwa watengi nafasi wakaenda shule. So nataka kuwapatia ushauri kwa sababu wewe unapatia mama pesa aenda alipe karo. Kila wakati mtoto anaona mama. Mtoto huyu akishasoma amalize chuo na apate kazi, yeye anajua tu ni mama aliyelipa hizi pesa. Kumbe ni mzee alikuwa anapatia mama pesa aenda alipe. So inafika mahali wakati umefanya kazi umezeeka, mtoto anajua mama yake anasema baba hakukuwa ananithamini, amenitelekeza, na anasema hizo pesa. Kumbe hizo pesa wewe kama papa ndio ulikuwa unatoa hizo pesa ukilipia mtoto wako karo. Ningependa kutoa ushauri sababu ukifanya hayo mambo utakuja kuanza kulia, unasema oh, watoto wamenitupa, sijui imekuwaje. Lakini makosa na kuanga yetu sisi kama wababa. Nataka kuambia wababa, tafadhali tenga nafasi uende shule. Hata kama mtoto anasoma shule gani, ujue mtoto wako anasoma namna gani, ili baadaye usije ukaanza kulia unasema watoto wameniacha, mimi nilitoa fedha nikawafundisha shule, wamepata kazi, sasa wanakula wanategemea mama yao na mimi wananiacha. Makosa inatokananga na sisi. Na tena saa ingine inakuwa ni wakifika huko mama anawaambia, especially tuseme kama wewe huko labda na wake wawili, na mama akienda huko anasema unajua hizi fedha mtoto wangu mimi nimejaribu tu kutafuta humuhumu, nimeuza sijui nini, ama kama anafanya kazi anasema hizi ni pesa zile za mshahara wangu, papa yako hajatoa kitu. Saa ingine pia akina mama huwa wanaweka fitina, wanaambia watoto maneno ambayo haifai. Sio akina mama wote, lakini kwa sababu niko hapa kwa West TV Staftahi asubuhi, mimi ni kutoa ushauri. Wewe baba, chukua jukumu lako kama papa, sababu wanasema papa ndio kichwa cha boma.
Lakini nataka kabla hujaendelea, kuna hili swala, hata wakati ambapo wengine wetu tulikuwa tupo shuleni, tulipata nafasi ya kusoma shule tofauti tofauti, Bwana Chief, na mama alikuwa ni kama kila kitu. Wakati ambapo tunaenda shuleni, yeye ndiye alikuwa analipa karo, yeye ndiye alikuwa anakuja shuleni. Sasa kuna ile picha ambayo ilikuwa inakuja, sisi ukiwa mdogo unahisi kwamba ni mama tu ndiye anafanya kazi, alafu mama yeye haelezi kwamba ni mzee alipeana pesa kwamba pesa zifanye nini, zilipe karo. Wengi wao wananyamaza tu, lakini wakati ambapo unakuwa mkubwa, unasoma, unaenda, unakuwa mkubwa, kuna hiyo dhana kwamba ni mama tu peke yake ndiyo alikuwa analipa karo. Lakini ukiangalia vizuri sana, kumbe ni mzee ndiye alikuwa anatoa pesa. Kina mama wengi wananyamaza tu.
Wananyamaza sababu wanajua baadaye watajipendekeza kwa watoto waseme mimi ndio nilikuwa nashughulika mwanangu, mimi nilikuwa nashughulia. Wanafanya hivyo kwa sababu wako na nia fiche. Nimesema hapa nikieleza kwamba hiyo haya mambo yanatendeka mara kwa mara. Tuseme mzee akiwa na nyumba kama mbili, wa bibi wawili, hata akiwa peke yake, yule akiwa na nia mbaya anataka kufuta watoto waende upande wake. Ndio mimi nashauri wakati huu wa Pasaka, kwa sababu sasa Yesu amefufuka na nyinyi wote, sisi wengi ni Wakristo, hata wale Waislamu walikuwa msikiti juzi. Ndio natoa ushauri, nasema tafadhali tufanye mambo yetu wazi. Mzee akiwa ametoa pesa amekupatia, ama mmetoa wote, mama, natoa ushauri wangu na kuambia ya kwamba tafadhali eleza mwanao vizuri, sababu huyu mtoto wewe na mzee mlikuja pamoja ndio mkazaa huyu mtoto. Usiende huko ufanye mtoto ionekane kwamba wewe ndio unafanya. Hayo ndio inaleta utengamano. Na wakati huu, wakati Yesu amekufa na kufufuka, nataka tufanye mambo pamoja.
Tuwe watu, sababu haya mambo yote wanafanya, lakini mwisho yake tutakuwa na malipo. Unaenda kanisa, unaimba vizuri sana mama, unaimba, umevaa nguo nyeupe, umevaa kitambaa kizuri, unasema Bwana asifiwe sana, lakini yale mambo unafanya na mwanao ukiwa peke yake jikoni, yale mambo unamwambia ni maneno ambaye inatoa mtoto kwa baba yake.
Lakini Bwana Chief, haya yote yanafanyika yanachangia kivipi mwanaume kutekeleza watoto wake?
Ya, iko wazee wengine, haya maneno nasema ni uzuri. Iko wazee wengine wa papa wakubwa wanatelekeza wanao mpaka mama anafanya bidii and they don't care.
And they don't care.
Iko wazee, nimefanya kesi, nimekuambia tuende kwa hiyo. Mtu amezaa mtoto na anawacha mtoto, anawachia majukumu yake yote, majukumu yote anawachia mama. Tuko na wazee agina hiyo, wengine wanafanya kazi nzuri, anazaa watoto. Iko wale wako na tabia ya kuzaa watoto na kuacha, anaenda anasaa hapa, anawacha bibi nyumbani, kama anafanya kazi mbali, tuseme Nairobi wapi, mama anapata shida, mama anaenda kwa mashamba ya watu akipalilia, anaenda sokoni akiuza mandizi, na papa ako na mshahara, ameenda huko kupata ati amepata bibi mwingine mzuri kuliko. Nataka kuambia wazee, utafuna ulichopanda. Huyo mtoto ukimtelekeza, naye Mungu ni wa maajabu. Mungu huwa anapindua sahani, atafanya huyo mtoto ambaye ulitelekeza asome vizuri, apate kazi, na hata kama hatapata kazi anaweza kufanya biashara vizuri, na baadaye aonekane awe ndio msimamizi wa boma, na utakuwa unaona haya kwenda kumwambia mwanangu nisaidie. Haya yanatekeleza. Iko wazee wanafanya hayo mambo, na nakwambia papa ambaye unanisikiliza, na kuomba, sikulazimishi, lakini machuto ni mchukuu. Yale ambayo unafanya hapa sasa, na huyo mtoto wewe ulikuwa unaenda unatafuta huyo mtoto unasaa. Mtoto hakuambia papa nizae. Ndio sababu ikifika wakati ya fees Felix, mtoto akicha fees usimwambie huna fees. Mtoto hakuambia nizae. Wewe timiza majukumu yako, sababu wewe ulisaa mtoto kamweka duniani na umzae na umlipie karo asome.
There must be a reason on why all these things happen. Let me ask you this. Why do men choose to be absent fathers?
Sio wote. When you talk about men, it's not all men. Let's say why some. Some, because I've been holding an office, a public office, na nimefanya hizi kesi mpaka hata nimeandika barua.
But majority are men. Majority are men, not women.
Majority are men.
Yes.
Hata tuko na wakina mama pia.
Yes.
Akina mama tuko na wale wa mama ambao wamewacha watoto wao wakatoroka wakaenda umaid na Nairobi, wameenda Saudi Arabia, wameenda nje, wanawacha, wanatoroka, wanawacha watoto. Niko na kesi ambayo ninajua mtu amewacha watoto 6, amewachia papa, alienda umaid. Anaenda anashika watoto wa Wahindi, anashika bebi na mtoto wake nyumbani, makamasi inatoka. Aliwacha kazi na ako na shamba, anawacha bwana, anaenda kufanya umaid.
Why do they choose to be absent fathers and mothers?
So unajua hiyo ni kutokuwa na hekima kulingana na mimi. Hiyo ni kutokuwa na hekima. Huwezi kuwacha mwanao uende ufanye umaid, umezaa watoto 6, unawachia mzee peke yake watoto. Vile vile naeleza wazee. Tuko na wazee ambao hii nasema ni tabia mbaya. Wacha niseme ni tabia mbaya. Waseme msinionee vibaya. Sisemi wote, lakini naeleza tuko na wazee ambao wengine ni kupenda raha. Anasaa watoto hapa, anatoka anaenda kusaa hapa, anaona huyu bibi hafai. Wewe mwenyewe ndio ulitafuta huyu bibi. Bibi wewe mwenyewe muoshe, patie ile iko, hata kama ni mchafu atasaa mfalme. Ukitaka kutengeneza yeye, wewe mtengeneze tu. Sio ati yeye akiwa mweupe ndiye atasaa mtoto asome ama afanye nini. Na eleza wazee, ridhika na kile ambacho uko nacho. Hiyo nasemaga ni tabia mbaya tu, sababu tuko na watu, nimefanya hii makesi na kuambia amesaa hapa mtoto, ndio wakati umekufa sasa wanaleta kutoka kutumia mzima. Unaona huyu bibi ni mzuri, unawacha unaenda huku, unaenda unawacha hapa. Iko wazee, hiyo ninasema tu ni tabia mbaya, na wengine wanahuwa na tamaa. Wanakuanga wanafanya kitu inaitwa exploration. Anaangalia hapa, anaangalia hapa. Wazee wenzangu wanasema wale waliuliza wazee waliotangulia kuishi kwingi ni kuona maneno mengi. Wale ambao ya sababu haya maneno nasema inafanywa na wale vijana ambao wako within the reproductive age. Sisi wazee wenzetu tumepitia hapo. So na washauri vijana, kama wewe ni kijana na unasikiliza, nakushauri.
Lakini sio vijana tu pekee yao, hata rika zako wengi mimi nawajua wamewatekeleza wanao tu.
Na narudia Felix, nasema
And it happens kwamba Bwana Chief, ni kwamba Baada ya mtoto kupata kazi, unapata mzee anakuja anasema kwamba oh, mtoto wangu niangalie, ukuja tuzungumze, sababu alimtekeleza akiwa mdogo. Yeye hakumpa msingi au hata kumpa chochote wakati ambapo mtoto alikuwa anakuwa. Lakini wakati mtoto anapata kazi sasa, baba unatokea unasema kwamba wewe ni damu yangu, kuja tuzungumze. Wazee tumewaona, sio vijana peke yao.
Umesema ukweli sana. Haya mambo yako, na ndio nakueleza, hiyo ni tabia mbaya. Na hiyo inafanya sababu si umesema amesaa hapa, amemwacha, anaenda kwingine, anaenda kuacha huko. Ndio nisema hapa last interview tulikuwa hapa nao, sio? Nikawaambia nyinyi wazee ambao mnafanya namna hii, mko na kazi mingi kama hiyo. Niliona hiyo story tulikuwa naona ya Vika. Wewe unakula vizuri, sasa ile labda alikuwa anaenda huko anapatilisha, ako na askari escort unamfungulia mlango, ukienda Nairobi uko na mocha huko naenda. Nakwambia machuto ni mchukuu. Ndugu zangu nyinyi wazee, Felix ananiambia wazee rika yangu tunafanya haya. Ndugu yangu, kupali enda na umri wako. Sababu huwezi kuwa na umri, nilikwambia hapa Felix. Ukiwa unataka kipanga vizuri, ukifika miaka 50, hii ni ushauri yangu, usijaribu kuenda tena tunaowaridhika na ile mama ambaye uko naye uishi, sababu hata vile unasema wazee wanatelekeza watoto wao. Ndugu yangu, tafadhali na kuomba, wacha hiyo tabia mbaya, chunga watoto wako. Iko watu wanatafuta mtoto hawapati. Na wewe kama Mungu alikupatia bahati ukapata mtoto, chunga huyo mtoto.
Unahisi kwamba kina mama pia, wanawake pia wanachangia pakubwa sana wanaume kuwatekeleza wanao?
Tuko na nafasi kama nilikwambia ile ofisi
Kuna wale wanasema kwamba wako na mdomo.
na kueleza ndugu yangu, tuko na akina mama wengine inafanya wazee, ndio unaonanga wazee wengine wanakuja kwa boma saa 6 usiku, saa 8 wanakuja mama amelala. Sababu ukifika nyumbani ni kengele. Mama anafanya, yaani anapika mdomo, ukifika tu anaacha. Yaani unashangaa niko na kengele kwa boma ama niko na nini? Iko wakina mama akifika tu kwa boma, hata ukifika namna hiyo umenunua, tuseme umefanya shopping. Wewe umenunua shopping, unakuja unafika, utakuja nayo ingie kwa naye kwa kabati. Ukienda kama chai iko, wewe unaenda kuchukua chai kwa kabati wewe mwenyewe, uchimwagie chai ukunywe. Ukitaka kuoka wewe mwenyewe utafute maji. Na Biblia inasema ukipata mke umepata kitu kizuri. Wanaume nikiwa mimi mmoja, yale mambo ambayo sisi tunataka ni maneno machache sana. Ya kwanza, chunga mzee tumbo. Sisi poro ni chunge mimi unilishe vizuri. Kitu cha pili, punguza mdomo. Akina mama, mdomo yenu ndiye inawaharibia.
Generally men hate noise.
Wanaume wengi nikiwa mimi, sijui wewe, lakini wanaume wengi nafikiri hata wewe hatupendangi kelele.
True.
Wewe mzee akifika mwambie mzee pole kwa safari. Kama amepata kitu ataleta mule. Muulize pole kwa safari akuja. Lakini mzee ndiye anaingia huko, oh, umetoka kwa mapombe, umetoka kwa wanawake yako. Tafadhali hata uulize huyu mzee kama anafanya kazi, ako na stress ya kazi, amefanya nini, mwambie mzee pole kwa safari. Tafutie yeye kachai kama iko kachai kikombe moja, unajua yeye kama anakunywa chai, patie chai. Kama mimi unajua Felix, mimi sienda sikukamatangi ile wanasemanga ya wazee. Mimi ni chai tu because I'm a Quaker by faith, kazi yangu ni kunywa chai. Nakunywa kachai kikombe moja, nipatie tu kachai, alafu maneno mengine itafuata. Lakini sasa kelele, wanaume, mimi nikiwa mmoja sitaki pia ni kelele.
Nina kisa, visa viwili chini ya mwezi mmoja. Kuna wale wanaume ambao tayari walikimbia bibi zao kule kaunti ya Busia, na wajua wawili walikimbia, they packed everything na wakaondoka, kwa sababu wanasema kwamba mimi siwezi vumilia kuishi na huyu mwanamke. Kumaanisha kwamba wanawake wengi wanachangia sana pakubwa hata wanaume kuondoka katika ndoa na wanawachia watoto.
Wanatoroka. Na wacha nikwambie, mimi nimefanya kesi nikiwa kwa ofisi, wakati nilikuwa kesi ambao wanawake wanapika mabwana zao. Niliona wanaume wengi, nikiwa mimi, hata mimi nikipikwa na bibi sisemi. Nilifanya kesi na moja, kisa moja alipikwa, anaulizwa, wewe alama hii umetoa wapi? Anasema nilijikonga kwa mlango. Na unajibu nilijikonga kwa mlango namna gani wewe hata hunywi pombe?
Hawataki kuzungumza.
Hawataki kuzungumza. Wanaume wengi wanapikwa na mabibi zao sana. Na ninataka kuambia hiyo ni inaenda inaitwa gender based violence. Tuko na vikundi ambao zimekuja hapa zinasema gender based, wanategemea, wanasema wanaume wanatesa wanawake wao. Lakini hivyo hivyo pia wanaume wengi wanapikwa, lakini wasema, unajua mwanaume sio rahisi kulia.
Ukiuliza mimi nimelia mara ngapi tangu nizaliwa, labda nitakwambia nililia wakati baba yangu alikufa na labda juzi wakati kazini yangu alikufa, sililianga ovyo ovyo. So wanaume wengi wanapigwa na hawasemi, wanaumizwa sana. Ndio ninasema tafadhali nyinyi akina mama wacheni kupika, na mwanamume ukipigwa sema, ambia ndugu yako, sababu unaumizwa.
Bwana Chifu, wacha tuzungumze hapa. Utapigwa useme?
Na waelekeza. Sasa mimi natoa ushauri. Tulikuwa hata na kesi, tulikuwa na Kenya Finland, tulikuwa tunasema maneno ya GBV.
Utapigwa useme?
Na washauri waseme.
Chief,
Sababu gani? Felix, wacha nimalize. Iko umejua kwamba tuko na kesi ambazo wanawake wameua mabwana zao.
nataka na tunakuja hapo Bwana Chief. Wakati ambapo mimi nakuja kwako nakwambia kwamba napigwa na bibi, what will come in your mind?
Ikija kwangu kwa sababu mimi ambaye ninaelewa,
Kwa akili yako utasema kwamba huyu Felix anakuwa ananiambia nini huyu?
wacha
Unapigwa aje na bibi? And you also tell other people huyu anapigwa na bibi.
nikueleze ndugu zangu. Ndio nawashauri, ndio nakushauri kuwa na confidence. Unajua it is better useme ukiwa na hii maneno, sababu huyu mwanamume asiposema na waseme washauri wakae chini watengeneze haya maneno, anaweza fika. Niko na kisa niliona mimi mwenyewe. Bibi alikuwa anapika bwana yake sana, na akaenda akaambia ndugu yake, anasema ndugu zangu, mimi huyu bibi ananipika, msione hivi. Wakaenda wakachiunda, wakaambia nyinyi wakuja wako nyumba, wakakuja na walikuwa wanakunywa pombe, wakakuja wakasima taa. Sasa wakati bwana alikuja na amekuja na ndugu zake wako nje, anafika tu kwa nyumba, ilikuwa ni hii taa ya koroboi. Bwana alifika na kusima taa, anasema wewe unacheza. Ndio bibi anamwambia wewe unafanyaga namna hii, ndio mimi nakupiga. Akaanza kupika ndugu ya nini bwana yake, na mandugu zake walikuwa wamemfuata, wamejua. Sasa walisema wewe enda huko, ukifika ukichokosa toka. Alipofanya namna hiyo akatoka, anachokosa anatoka. Ndugu zake walipika huyo mwanamke mpaka wakafunja funja yeye miguu na akatoka wakaenda. So kile kilichofuatia akasema bwana ndiye alipika. Tunasema wewe ulikuwa umezoea kila siku, wanasema wakienda kwa chifu, walienda kwa chifu. Akawaambia imekuwaje? Wanasema huyu ndiye anapikanga bwana, anasema alikuwa ananipika mimi nikatoroka, akaenda mwenyewe akajivunjika, akafunjika mguu. Na kumbe hao ndio walipika yeye wakafunja yeye mguu. Kuanzia hiyo siku alipopona hajawahi kupika bwana yake tena. Ndio natoa ushauri hivi, ukiona ongea. Unajua jamii ni kitu mzuri. Mungu akikupatia pipi ama ukipata pipi umepata kitu kizuri. Na Felix usijue tuko na wanawake wengine huku wako na nguvu kuliko wanaume. Hiyo ujue namna hiyo. Anaweza kukutengeneza bwana akutwange. Wewe ukweli unasema hapana namna gani? Mimi nimekuwa ofisi, nimekuwa umejua mimi nimekuwa chief na nimefanya hii makesi.
Kuna mmoja nilikuwa nazungumza naye, nilikuwa namhoji, namuuliza unapigwa na bibi, mbona unapigwa? Akaniambia kwamba mimi in fact huwa nawacha tu, ingawa wanawacha tu, wanasema kwamba hakuna haja, wacha yeye anipige ahisi kwamba ana nguvu.
Iko wengine wanawake, lakini hayo haitakuwa mzuri hata kuumiza. Tuko na kesi. Iko mama nilifanya kesi, anasema bwana asipoingia, akiingia nyumbani akifika, yeye akuli nyama mpaka aingie na samaki. Na anaingiza hiyo samaki, anamwambia ingilishia pale kwa mlango juu aione, ama apitishie kwa dirisha aione samaki hiyo, ndio amfungulie mlango. Kama sio hivyo hata ingia kwa nyumba ama aingie na apikwe. Iko tuko na makesi tumefanya bwana Felix, nikukuelezea sababu unajua bahati mzuri huko na mimi ambayo nimefanya hizi makesi, ni kesi ni mingi. Asipoingiza samaki alete atamtwanga, ama akifanya kazi alikuwa anafanya kibarua, akitoka kwa kibarua anamwambia leta hizo pesa zote. Asipompa hizo pesa atamchapa. Sasa bibi anawacha, ni kama tuseme kama mimi. Sasa mimi nilikuwa chief. Hata kama ningefika nyumbani bibi anitusi wewe mjinga, nitajibiana na bibi. Wewe unawacha tu, you ignore, just ignore. Watu watasema kumbe bwana hata chief anatukana na nyamaza tu. Just ignore, sababu sasa wewe na bibi ni kama Felix, wewe umeenda kwa mto kuoka, umetoa nguo huko uji, alafu wazimu anakuja hapa hako uji, anachukua nguo zako, alafu wewe unatoka kwa maji, unaanza kufukuzana naye. Sasa mtu akiona ambaye hakujua, atajua nani wazimu? Ni kama mtoto akikukocholea, uweze kumweka chini ukamkocholea. So saa nyingine huwa tuna ignore tu, tunasema wachana hiyo.
Do absent fathers feel guilty?
At a later time, vile unaona mtoto amesoma, amepata kazi, sasa baadaye anasema kweli nilifanya makosa. Yes, they feel guilty. Wana feel guilty vizuri. Baadaye ndiye anaanza kusema had I known, singefanya haya maneno. Ndio sababu mimi niko hapa kama mzee na washauri na waambia tafadhali wazee, badilika. Kama wewe ulikuwa na nia Umetoka nyumbani kwako huko mahali umekaa unakarangiwa mayai, chua uko na mke nyumbani. Na ndio naambia hawa, yule mke wako wa kwanza ambaye ulipata kulingana na sisi Wabukusu na hata jamii mahali popote, huyo ni ndugu yako na yeye mwenyewe umemtafuta, huyo ndio bahati. Ukimtesa, Mungu huwa anajibu maombi yake. Anamjibu namna gani? Wewe unamtelekeza, umesalisha yeye watoto, umemwacha, umeenda kupata bibi mwingine huko unakula mayai vizuri. Lakini utapata mtoto mmoja Felix atatoka kwa hiyo boma, atasoma vizuri, apate kazi mzuri, atakuwa huyo mama atamjengea hata nyumba mzuri. Utaona aibu wewe kwenda huko. Ndio nawaambia, badala ya kufeel guilty baadaye, anza saa hii, usitelekeze mke wako, usimtese. Unafika mahali, tuko na wazee wanafika mahali Felix anaambia ati oh, huyu pipi sasa amezeeka, naenda kutafuta mwingine. Wewe ulioa huyu pipi ukimshinda miaka 5 ama labda miaka 10. Sasa wanasema amezeeka namna gani? Na wewe hujazeeka kwani? Yaani wewe ni chuma uzeeki. So natoa ushauri yangu, kama wewe ulikubali huyu bibi, usitese mke wako wa kwanza. Huyo ndio huwa Mungu anasema amekupatia upavu wako, kaa na yeye. Hata kama unahakikisha kwamba umeoa bibi mwingine, usilalie upande mmoja. Hawa wote ni wake zako na watendee haki. Ndio siku ya mwisho parapanda ikipigwa, wakisoma makosa, wakiuliza Wilson, jina yako Felix iko wapi? Jina lako liwe kwa wale watu ambao wataitwa kuitwa mbinguni.
Tell me about unplanned marriage, unplanned pregnancy. Do you think they contribute to absent of fathers?
Yeah, ndio hayo umeleta swala nzuri ndugu yangu. Vijana, tafadhali, wewe kijana ukiwa umepelekwa shule kusoma, wasichana ukiwa umepelekwa shule kusoma, sisitiza kwamba usome, weka mkazo kwa masomo yako. Baba yako anafanya kazi ngumu, mama yako anaamka asubuhi kukuhakikisha wewe umeenda kusoma. Wewe ukienda huko unaenda kupata mimba, wewe kijana unaenda kupanjika msichana wa wenyewe mimba. Hiyo unafika mahali sababu you are not ready kulea mtoto, ndio inafanya watu wanakuwa absent. Hata uliona jana tulikuwa TV. Uliona wasichana wamewachia watoto baba. If you watched yesterday, uliona Nairobi akina mama umetoroka. Wewe ulisema ati wababa ndio wanatoroka. So uliona hizo kesi? Zile ambazo zilikuwa ni wakina mama walitoroka wakawacha watoto wa miezi 3, mwingine mtoto wa miezi 2 amewachia, na papa wamechukua hiyo majukumu.
Ukiona mwanamke anatoroka, mara nyingi inakuwa kwamba she has been pushed to the wall. Not like men.
Inakuanga namna hiyo, na iko watu wengine huwa wanakuwa push. Ni ukweli. Huwa wanakuanga pushed to the wall, na wengine hawataki mkae chini muongee. Sasa mwingine alidokta alikuwa shule, wazazi badala ya kusema wacha tulee huyu mtoto namna gani, wanaambia msichana enda tupia huyo kijana mtoto. Na so ndio hao vijana wamechukua watoto wao. Ndio natoa ushauri hivi, uliniuliza tufanyaje? Ndio nasema kijana, soma umalize, ufikie umri ujipange. Wewe ukiwa kijana soma umalize, ukioa pipi uwe ni mwanamume, unajua kwamba utachunga watoto wako na mke wako. Wacha kuenda kupanjika panjika watoto wa watu mimba. Kwani wewe ni ndume ya kuenda kupanjika? Hata ndume ng'ombe haiwezi kuruhusiwa kupanda kike kama haijakufika umri. Alafu wewe unaenda kuzaa. Na wasichana nataka kuambia, kijana hata apachike mimba watoto wa wasichana wangapi, hata itwa kwamba yeye ni nasikoko, nataka kueleza. Lakini wewe msichana ukizaa tu mtoto mmoja, watawaambia ai, wewe umeoa msichana ambaye amezaa mtoto. Wasichana chilinde. Chilinde mazuri yaja. Usijiharibie. Siku hizi unaona watoto wasichana wanauawa sana. Ndio inafika mahali nasema ukiona the going is rough, msichana jitoe. Jua ulienda shule kufanya nini? Ulienda kusoma, hukuenda kutafuta wanaume. Ukitaka kula mzuri msichana, kijana ukitaka kula mzuri na ufae vile Felix anasema mimi ninavaa nguo nzuri, soma ufanye kazi, utavaa nguo ile unataka. Utakula vile unataka. Sasa mimi nikitaka ile kitu nataka nitakula tu.
Is it about working smart?
Yeah, you plan, you work smart and plan smart. You age gracefully. You age gracefully. Sio, unajua kama huna kitu utaanza kulaani watoto, unasema waache watoto, tena watoto watakutoroka. Lakini ukiwa unajiweza, mtoto akikuja kwako Anajua tu mnaenda kwa, lakini wewe ukiwa mtu wa kuombaomba, you did not plan well, utakuwa you will not be aging gracefully.
Kuna mmoja nilikuwa nazungumza naye, nilikuwa namuuliza mbona ukatekeleza mtoto wako? Akaniambia kwamba bwana, mimi sina mapato, sina chochote. Kuna wanaume ambao mara nyingi pia wanatamani sana kuwalea watoto wao, wanatamani sana kuwapa watoto wao kila ambacho mtoto anataka, lakini hawana mapato. Ni jambo ambalo naweza sema kwamba pia linachangia pakubwa sana wanaume kuwatekeleza wanao. Na ukimwambia pengine ukizungumza na with your partner anakuambia kwamba mwanaume utakosa aje pesa.
Now, ndugu yangu, unaweza kosa, na ukikosa na mke wako ajue unakosa, anajua. Kama mimi nikiwa na pesa, bibi yangu anajua tu mimi niko na pesa. Kama sina pesa anajua. So ukiwa huna, mke wako atajua huna, mtasaidiana kile kitoko ambacho utapata.
Nasema hivyo kwa sababu inasemekana kwamba vijana wa siku hizi hasa wanawake hawaelewi. Wewe unaweza sema, unaweza zungumza hivi, pengine kwako watakuelewa kwamba mzee hana kitu, lakini hawa siku hizi, especially the young girls, they don't understand. Ukisema kwamba you don't have money, that's another case. How can you lack money?
Yeah, yes, you lack money. Na hiyo inakuja sababu hamkukaa chini mkaongea mkaelewana. Ukienda kuoa, mimi nilipoenda kuoa nilikuwa nafanya kazi. Si kuoa kabla sijaandikwa kazi ya serikali. Niliandikwa kazi kwanza ndio nikaoa mke wangu, sababu nilifuata ushauri wa papa yangu marehemu Teleti Peter Khaemba. Aliniambia, mwanangu, umesoma umemaliza, ukiwa umemaliza wacha upate kazi kwanza. Na bahati ikakuja nikapata kazi ndio nikaoa. Na huyu hata kama huna kazi, mke aeleza yule msichana. Ndio tu tunasema unplanned marriages. Haya mambo unasema msichana anasema unakosa pesa namna gani? Sababu hamkuchumbiana vizuri. Ndio mtu anakuta mtu msichana leo siku mbili na anaoa. Hawakuongea wakasikilizana, akamwambia mimi sina kazi na tutafanya namna hii ndio tupate mapato yetu ndio tuendeleze maisha yetu. Labda alimdanganya. Aliomba suti ya mwingine akaenda naye kumwoa. Aliomba pikipiki ndiye akaenda. Anamwambia msichana, lunch tutakuwa tunakula Eldoret na kulala tunalala Nairobi. Na akifika huko hata hana baisikeli ya kuenda Bukembe peke yake.
But it's normal. It's normal, Bwana Chief, wakati ambapo pengine unachumbia mtu mwanamke ama au msichana, lazima tu udanganye.
Lakini udanganyifu mwingi sio mzuri.
Huwezi sema kwamba huna.
Ndio hiyo, tanganya lakini ujitahidi, ni sawa. Ulitanganya, jitahidi basi. Unasema kufa kiume, ulitanganya, sasa jitahidi. Uhakikishe majukumu yako ya nyumbani imetimizwa. Sababu huyu msichana, wewe ndio ulienda kutongoza msichana. Msichana hakuja kutongoza wewe. Ingawa siku hizi naona wasichana wanaenda kutongoza vijana. Wanaenda mpaka unastukia msichana ameingia kwa simba, wanaenda huko. Lakini wewe ulienda ukamtafuta na ukamwambia nataka tukuje tuishi. We are talking about marriage, si ndio? Early marriages. Msichana, wacha hayo maneno. Fanya ufike miaka. Tena hata ukiolewa mapema.
And these are the main issue here, Bwana Chief. Wengi wao wale wanaume, na sio wanaume tu peke yao, kuna wanawake pia wanatoroka watoto wao wanaenda kwingine. Umesema kwamba wengine wanaishia kule Saudia, wengine wanaenda kule Nairobi, wanasema wanaenda kufanya kule kazi. Na do you think the issue of expectations in marriage contribute to this?
Yeah, they contribute a lot. Sababu gani? Ulitanganya zaidi. Yeah. Hii inakuja kwa sababu ndio naeleza Felix, narudia. Chumbiana na kijana, chumbiana na msichana, umuelewe vizuri. Useme nikienda huko tutaishi namna gani? Ndio sababu sisi kulingana na wazee wetu ilikuwa kabla hujaenda kuoa, mzee anaenda anaongea wazazi ama anatuma watu, anasema nimeona mahali msichana mtata apite, tata anatuma watu, nataka huyu mtoto wako aolewe kwa mtoto. Wazee walikuwa wanajua hii boma ya kina fulani, hawa watu ni wachawi, mtoto yangu hawezi enda huko. Boma ya fulani wanapidia kulima, wanachuma mali. Boma ya fulani ni watu wanaangukanga kifafa. So ndio nasema kuchumbiana ilikuwa inachukua muda kabla kuoana, sababu mmechumbiana, umeelewa huyu msichana kwao namna gani, hata akuje akutembelee, wasee waseme kweli huyo ni msichana. Lakini Imefika wiki moja wanaishi.
Siku hizi wiki moja wanaanza kuishi pamoja.
Anaona tu sababu anaona sura, anaona labda keria yake, anaona weupe, anaona ako na ponga points. Sasa anaona hii nimepata mke. Mke sio sura, ni tabia. Vijana nawaelezea. Na wewe msichana ambao unataka kuolewa, usione msichana kijana na kupeleka kwa nyumba ya baba yao ama kwa rafiki, unasema umepata bwana. Haya maneno unasema bwana na bibi,
Kuna ile swala la kuchumbiana, nachukua muda mfupi sana siku hizi, kwamba mwezi mmoja, hata wiki moja, hata miezi mbili, alafu wanafanya nini? Wanakuja wanaishi pamoja. Swala kubwa sana kwamba wakiishi pamoja sasa wanaanza kujuana tabia na tayari wana mtoto. Unapata mmoja anatoroka anasema kwamba hii sasa mimi siwezi, sababu hii tabia ya huyu mimi siwezi. Pia linachangia pakubwa sana.
ndio meeleza maneno ya expectations. Alijua nimepata kitu kizuri. Kuja nyumbani wewe umeenda kutafuta kuni, unaona kuni ni kubwa, lakini ukipasua ndani iko vitutu. Sina kuuma. Ndio naeleza sababu what you expected you are not getting what you expected from this man, from this woman. So maneno inaenda haywire sababu your expectations are not being made. Ndio naeleza, chukua muda. Hata shamba ukitaka kulima upande, ndugu yangu, unalima wakati ya kiangazi, lakini utapanda wakati wa mvua. Vijana, wewe msichana unayenisikiliza, wewe kijana ambaye unanisikiliza, mtoto wangu, tafadhali chumbiana na msichana na kijana, mjuane vizuri, tembeleana, wazazi waweke kidole. Wazazi wakishaweka go ahead, mkioana ukiwa na shida watakuja kuwashauri vizuri. Lakini wewe kuenda tu unapata msichana unakuja naye kwa boma, tumeoa, wengine wanaoa msichana akifika kwa boma unashangaa huyu ni mama yako amekuletea, huyu bibi yako amemleta ni bibi yake. Acha uchua mtoto anaishi namna gani. So fanya your research
Kuna arafa hapa, kuna mmoja ananiambia kwamba yeye bwana alimtoroka akamwachia watoto kwa sababu mtoto mmoja ni kilema.
ndugu yangu.
Alitoroka kwa sababu alizaa kilema.
Ndugu yangu, tuko na watoto vilema ambao wamenawiri sana, wamesoma, tuko na machurches, tuko na tena machurches wengi ambao unajua sitaki kuwataja because of special reasons. Lakini hata wewe unajua, hata kwa hapa kaunti, waziri wa fedha kwa kaunti ya Bungoma ni mtu is able to different, unasema people able to differently. Yeah. Kuwa kilema sio kwamba hawajiwezi. You are able to differently. Ndio nawaambia ndugu yangu, wale watu wako na watoto ni vilema, usiwafiche. Ndugu yangu, Mungu ndiye alipatia wewe huyu mtoto. Somesha huyu mtoto, hiyo mtoto. Na hao watoto ambao wanasema mtoto ni kilema, hao watoto nao wanasomanga vizuri sana. Wanaendelea, hawa ndio kwa madarasa wakipatiwa tu environment mzuri, wanasoma vizuri sana. Ndugu yangu unayenisikiliza, mama, kama ulizaa mtoto na unajua ni kilema, usimfiche kwa nyumba. Toa mtoto nje, atapelekwa shule siku hizi ziko, hata kama yeye ni kiziwi, hata kama yeye haoni, anasoma na atapata kazi. Sababu siku hizi tuko na nafasi ya watu with disability, akiandikwa kazi wanaandikanga people with disability. Sio, disability is not inability. Tuko na jirani yangu, sitaki kumtaja jina, hata nikisema si vibaya. Disability is not inability. Wacha nikwambie, huyo ndugu yangu hana miguu miwili, lakini nashangaa yeye ako na bibi wawili na mimi niko na bibi moja, na mimi niko na miguu miwili, na mimi nafanya kazi na yeye hafanyi kazi, na amelinda familia yake vizuri sana. So unaona, he is able differently. So disability is not inability. Hata mimi naendaga nashangaa, nasema Mungu ni wa maajabu. Mimi hata ile bibi moja ninashindwa kulea, lakini yako na wawili na anawalisha vizuri sana.
Lakini hapo kuna swali kubwa sana, kuna yule atauliza yeye hana kazi, analisha aje bibi wawili? Sitaki tuzungumze hayo bwana chief. Kuna wale wazazi
No, Felix, usiruke hiyo swali. Mimi baba yangu hakuwa anafanya kazi na alikuwa na mama watatu na amesomesha sisi wote, watoto wake wote amesomesha.
pengine alikuwa mkulima, Kama mkulima hiyo ni kazi, hiyo ni kazi.
Yeye alikuwa mkulima, sio wewe ulisema ati hauna kazi. Wewe ulisema hauna kazi. Tuko na wazee nyumbani huko hawana kazi na wamesomesha watoto wao vizuri sana kuliko hata wale watu wanafanya kazi. Nilikuwa nataka tu kucorrect.
Na kuna wazazi ambao pia wanachangia pakubwa sana.
Familia kusambaratika, alafu watoto nasalia watoto wanaumia sana. Wewe ukiwa kama ni mzazi na pengine mtoto wako ameoa msichana, wameketi katika ndoa pengine miaka ama miezi michache, wewe unaenda unampa ushauri mtoto wako, unamwambia kwamba yule mwanamke ambaye uko naye, huyo msichana mimi simpendi, hiyo kabila siipendi, tabia yake siipendi, nataka uachane naye. Lakini kwa sababu pia mtoto atakusikiza, wewe ni baba, ataachana naye na mama tena na mtoto. Alafu inakuwa kwamba hata wewe hushughuliki, yeye ashughuliki na watoto. Kuna wengine mnachangia pakubwa sana pia.
Ndio, umesema vizuri sana. Tuko baadhi yetu sisi wazazi, mtoto akiwa ameoa bibi, na ndio ninaanza haya maneno ambayo unasema unataka huyu msichana umtaki, saa ingine huwa vijana wetu anaenda tu msichana ameenda huko anakutana naye anaoa, hujui tabia yake mbaya, hayo yako. Lakini nataka baadhi ya wazazi, akina mama na sisi wapapa, lakini mara kwa mara inakuanga akina mama, kijana ameoa msichana ambayo watu unajua, anafika unasema huyu ulioa huyu, huyu hana mwili, huyu hana sura, sijui namna gani nataka ufukuze. Nataka kuwashauri ndugu yangu, hakuna mke mzuri sana ama baba mzuri, ni watu wakae chini. Wewe usiende umwambie. Kijana akiwa amepata bibi yake, wanasema ninarudia, ukipata bibi umepata jambo mzuri. Ikiwa ako na kasoro watarekebishwa. You know, Rome was not built in a day. Bibi ukiwa naye unamfundisha jinsi mtaishi na yeye. Sababu vile wewe unaishi na yeye sio vile yule mwingine anataka kuishi na yeye. Unajua hata bibi ukiishi naye mnafunzana jinsi ya kukupikia. Vile anakupikia sio vile anapikia yule bibi mwingine, mtu mwingine. Hata inafanyanga watu wengine hawezi kula hivi hivi, anaangalia anajua bibi yake anapikanga hivyo. Anaweza kuenda mahali ingine amepika chakula lakini ameweka mafuta mingi, mwingine ameweka chumvi mingi. So inafika sasa kutrain mke ni kazi na ni muda. Akina baba, kijana akiwa ameoa mke wake, mshauri. Ukiona wewe huwezi kumshauri sababu huyo ni mkwe, tuma mashemeji, tuma wale watu wanaitwa mjukuu, aende huko awaongeleshe kina mama wako, mwambie ishi vizuri na mna sababu kijana akiwa ameoa bibi, hata kama yeye hana sura, hata kama yeye hana nyama, sio mnono, amejiolea yeye mwenyewe. Wewe kazi yako kama mzazi hapo ni kuwashauri kwamba watoto muishi hivi hivi na mtafanikiwa baadaye. Ni ushauri tu ambaye inatakana wewe upeane.
And that brings me to the issue of technology. Maswala ya mambo ya simu. Unajua vijana siku hizi, bwana chifu, kweli useme kwamba wakati ambapo pengine ukiwa na mchumba wako, wakati ambapo pengine umeoa, lakini sababu ya technology, kuna mitandao, kuna simu, hadi kuna dating sites. Utapata kwamba kuna msichana mrembo ama kijana mtanashati kabisa, nasema kwamba mimi nilioa nini hapa kwa nyumba, na kupitia katika mtandao, katika simu, utapata msichana mrembo, utapata pengine kijana mtanashati. Technology has really contributed to this, and na vijana wengi sana ni kama wanatumia simu kwa mambo ambayo hayafai, bwana chifu.
Hata uliona wimbo hii inasema simu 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 imeleta matata. Simu ni chombo kizuri, teknolojia imekuja inasaidia vitu mingi, lakini pia vile vile simu imeharibu boma nyingi. Kesi nyingi nimefanya mimi, silikuwa ni simu, niliona message. Mtu anatuma message, alikuwa anatumia mtu mwingine, bahati mbaya inaenda kwa mtu mwingine. Haya mambo yamefanyika mara kwa mara. Haya maneno ya simu, nataka kuwashauri. Hata siku hizi simu imefanya bibi na bwana kwa boma, kwa nyumba hawaongei, wanatumia simu. Zamani walikuwa wanaandika barua, anamwandikia barua hapo, nimeenda mahali fulani, nimewacha kitu fulani. Bibi akitaka kitu anamwandikia bwana barua, anaweka kwa meza, anaenda. Siku hizi wanatumia simu, anamtumia message. Akitaka hii anatumia message. Wacha Felix nikwambie, tuko na familia zingine bibi na bwana hawaongeangi kwa boma. Wako kwa nyumba, bibi anapika chakula na weka hapo, bwana atakula amalize, kama walikuja maneno yeye yakuja hapo yatuve hapo, anakula hapo, anamaliza anawacha sahani, atakuja apate. Maisha ya siku hizi sababu maneno ya simu. Ndio simu, vijana tumieni simu vizuri. Simu imefanya watu unaenda unaoa kikarakosi. Simu imefanya watu wanaenda wanauawa. Vijana, waachane maneno ya simu. Na mimi ushauri yangu kwa simu kama mzee nasema hivi. Ukiwa na mke wako na wewe uko hapo, ako na simu yake. Kama inawezekana mpatie simu yake atumie.
Wewe uwe na simu yako. Tuko na mara kwa mara tumeona bibi anaongojea bwana akienda tu kwa pafu kwa 5 minutes amechukua simu ya mzee, amechokora, ameenda mpaka imefanya siku hizi na wazee wanaweka password. Kwa dakika 5 amechokora hiyo simu yote. Ukifika kutoka kwa pafu, mama amenuna kununa. Hujui ni nini, haongei, hafai. Kumbe ameenda kwa simu. Simu itakuletea pressure mama. Baba, simu ya bibi iwe ya bibi, ya mke iwe ya mke. Mumekaa miaka yote hii ambayo mnaelekea. Ushauri yangu upande wa simu kuanzia kwa vijana. Vijana, tumieni simu vizuri. Mumeenda mnachora wazazi wenu, mnawachora, mmeweka uji kwa simu. Mnaweka watoto wenu weko uji, mnachora viongozi. Na siku hizi social media haisahau Felix. Kijana unasoma, unasema huko degree, utasoma umalize. Utaenda interview mahali. Wataenda social media wanaangalia vile vitu ulikuwa na post. Juzi juzi tulikuwa kwa serikali ya Mheshimiwa Rais mstaafu. Tulikuwa na mtu mmoja, sitaki kutaja sababu tuko kwa National TV. Alienda akafanyiwa interview akapatiwa kazi, lakini kwenda kuangalia social media aliandika vitu vibaya, alisimamisha hiyo kazi. Vijana, tumieni social media vizuri. Wacha kutumia kutusi watu. Tumia social media vizuri, lakini wewe unatumia kutusi mtu, unamchora akiwa uji, unaandika maneno ambayo haifai, uacha. Na mwisho kwa upande ya simu, kwa boma Felix, wewe bibi tumia simu yako, bwana tumia simu yako. Mimi kwangu nyumbani, wacha nikupe mfano tu sababu naongea maneno mtu asiulize na wewe na bibi mnakuaga namna gani. Mimi na mama hako na simu yake, mimi niko na simu yangu. Yake ikilia huwa namwambia simu inalia, hata siangalie nani anapiga, namwambia mama simu yake inalia, chukua.
Wewe huwezi angalia
Siangaliangi, namwambia simu yako mtu inalia. Hako ananisikiliza, najua ananisikiliza sasa hivi.
na yako yeye anaangalia.
Ikilia yeye anachukua tena ananiletea. Ama saa nyingine tuko na wachukua wawili kwa nyumba.
Akuulizi ni nani anapiga?
Hapa ananiulizi, hata akiangalie
Makosa sana kuuliza bibi, kuuliza kwamba ni nani huyu anakupigia.
hawezi, ananiuliza namna tumeishi, ananiamini na muamini, kwa nini aniulize? Atakuuliza, anakuuliza
Na kama anakuamini unamwamini, mbona yeye asishike simu yako?
nakwambia, si anachukua na kuletea. Sasa tuseme
Kushika simu sio shida. Mbona usimpe bibi simu kuangalia rafa kama kuna chochote?
kushika, nasema sina kwambia Felix, this is what I'm saying and get me right.
Yes. Yes.
Tulikuwa na mwenzangu tulikuwa tunafanya naye kazi, mkubwa alimpigia simu na bibi yake akachukua. Ndugu yangu alienda akapewa disciplinary letter. As I'm talking, alienda na muongelesha bibi, mkubwa alikuwa anampigia kazi simu, county commissioner, na yeye bibi yake anachukua. Kuchukua simu, umeona fulani kama fulani kusiko kwa screen, ikiwa kama huyo mtu amekuwa saved, atajua ni fulani anakupigia simu, fulani anakupigia simu, anakuletea. Sio a receive, sijui kama tunaelewana hapo. Kuchukua na receiving are two different things. Hapo nafikiri tumeelewana. Kwa nini una receive simu ya mtu? Why? Unless akwambie receive.
This issue of every now and then asking, nani anapiga huyo? Nani amekupigia? Nani amekupigia? After every call, huyo ni nani? Huyo ni nani?
Kama mama anakuuliza that is a nagging woman na haifai. Na washauri, sababu mimi nashauri tu watu na umri yangu. Sababu I've been around for long and I've been having a phone na mke yangu ako na simu.
Wewe simu yake ya kwanza ulinunua mwaka gani?
Sijui ilikuwa zile simu za kwanza, unajua nilikuwa kazi. Sikicha tu za kwanza kwanza, I can't remember, lakini zile simu za kwanza kwanza ilipoingia ilikuwa DC wakati wewe nakwambia nataka kila chifu lazima uwe na simu.
Yes.
Ilipoingia kama huna simu tutakupatia ulipe. Mimi zile simu ya kwanza tu nilipata, ile ya kwanza tulipata simu sababu sasa mtu umeenda shule unafanya kazi lazima uwe na communication. Sasa nakueleza, nataka kutoa ushauri.
Yes.
Sababu I've been around and experience is the best teacher.
Yes. Na bado unajua tunazungumzia swala la simu tu. Nataka tuzungumze kwa muda mfupi tu au mchache, chini ya dakika 10 kabla tuende katika mapumziko, Bwana Chief. Swala la simu nyumbani na kando na nyumbani, unajua vijana siku hizi wanatumia simu kwa masuala tofauti sana. You've just highlighted a few, lakini wakati mwingi sana utapata kwamba hata kwenye nyumba umezungumza ukasema kwamba wengine hawazungumzi, lakini wengine they are in good terms, lakini mwingine yupo katika kwa simu kwa zaidi ya masaa 5, na mwingine pia ameketi pale, mwingine ameketi hapa na haongei. Inakuwa tu ni simu, TikTok, Facebook, kila mahali, chatting hivyo. Unahisi kwamba ili jambo pengine la simu, matumizi ya simu haswa kwa vijana, Pia linachangia pakubwa. Wakati mwingine ukiingia kwa simu unaona msichana mrembo ama mwanaume mtanashati, unasema kwamba huyu nani huyu, nimeoa huyu, wacha mimi nitafute mwingine. Pia inachangia pakubwa wengine kuwatekeleza wanao, na anasema kwamba let me look for something good.
Haya mambo ndio nimesema na narudia. Maneno ya simu, nasema simu ilikuja kufanya mawasiliano iwe rahisi. Simu inatumiwa na wanafunzi shule kusoma. Yaani maana ya simu mimi naiona inatumia hata watu wengine wanapata kazi wakienda huko wanatumia huko kufanya kampuni wanatumia simu. Lakini usitumie matumizi, narudia, matumizi mabaya ya simu imevunja ndoa nyingi. That's what I could say, I can say for now. Matumizi mabaya, kutumia simu vibaya imevunja nyumba nyingi. Ukiona mwanamume amekaa kwa simu kuanzia jioni, mama ameenda kwa nyumba amelala, wewe uko kwa simu, mke anataka hata muongee, wewe uko kwa simu. Simu kwa nini? Mtu akienda mahali amekuwa slave kwa simu. Toka hata simu, mimi sangine nawachanga simu, naenda kwa shamba nakuja watu wamenipikia masimu. Na nikienda kwa shamba saa 12 naenda shamba kwa kahawa yangu ama kuenda kwa miwa kupalilia. Nawachanga simu nyumbani. Nakuja tu watu wamepika, mama niambie simu iko hapa, hata uzika anasema simu yako iko, watu wamepika. You just leave your phone there. Sasa simu, ndugu zangu, wale ambao mko kwa ndoa, sababu tunaongea simu kwa vijana ambao wako kwa ndoa na wazee ambao wako kwa ndoa.
Yes.
Nawaambia simu imevunja ndoa nyingi. To wrap it up ni kwamba tumia simu vizuri. Nafikiri siwezi kusema zaidi ya hiyo. Tumia simu vizuri. Wacha kutumia simu kuchora vikaragosi kwa simu. Wacha kutumia simu, uache kwamba uko na pipi, mnatakana muongee, mpange mambo ya nyumba yenu. Mnasema kesho tunataka kupanga hapa mzee, labda biashara yenu, na saa hii wakati ya shamba kupalilia na kupanda, tununua mbolea, ng'ombe inatakana labda kuwa sprayed. Chukua nafasi uwe uongee na mke wako. Take time. Imefika mahali mpaka sasa akina mama pia wanawacha wazee wako na watoto wachukuu. Unajua mkezeenda imeenda, mama sasa anaenda huko, ameenda huko kwa wajukuu, anachukua muda mwingi, anaenda kwa wajukuu. Ndio tunasema haya maneno ya simu sana inafunja ndoa. Na washauri na ninaomba, nafikiri vile mnasikiliza mimi nasema tu kushauri na kuomba maombi yangu. Tumia simu yako kijana vizuri. Mzee, mama, tumia simu vizuri.
Wakati ambapo nazungumza hivyo, kuna rafiki yangu hapa ananitumia rafa, ananiuliza nikupe salamu, lakini sijui kama umepokea salamu, lakini akawa na swali moja hapa, anasema kwamba personally I married someone that we dated for a month.
Nimepokea salamu.
Sasa wakati ambapo amekuwa katika ndoa, ikawa kwamba ndoa yao ikawa na kawaida ya ndoa kwamba kuna mambo mengi yanafanyika, kukosana hapa na pale. Ikawa kwamba bibi akamwambia kwamba anaenda kazi, akaenda kazi kule Nairobi, lakini hadi sasa bibi alimwachia mtoto mmoja, na akasema kwamba nyinyi mnazungumza swala tu la wanaume kuwatekeleza wanao, lakini kuna wanawake pia wana hiyo tabia, na wengi sasa hivi wanatoroka katika ndoa zao kwa sababu pengine we talked about expectations, pengine yule ambaye unaishi naye hana mapato mazuri. Anasema kwamba yeye anapata, lakini bibi alihisi kwamba he was not his class.
Hey, na hayo mambo inafanyika, ndio tunasema hata labda ameingia kwa nini kwa show sahi. Nilisema hata wanawake wanatelekeza watoto wao. Hata niliona ilikuwa kwa taarifa Nairobi, uliona tu wazee watoto vijana wawili wako na watoto wao. Nimesema expectations na ninarudia, labda ameingia sio sahi. Hiyo tulikuwa tumepitia Felix, nilisema expectations, sababu anasema walichumbiana mwezi moja. Ndio nasema mwezi moja is not enough. Chukua muda, chumbiana na mtu, muende nyumbani, mchuane, ujue anakaa namna gani. Mwezi mmoja ni muda mfupi sana. Sidhani kama, yani nasema sidhani kama wazazi wake walikuwa wanajua ni msichana gani anataka, na huyo msichana hakuwa amemuelewa, ndiye anasema he was not his class. Hiyo inakuja kwa sababu hakumjua vizuri, akajua anafanya kazi gani, mapato yake namna gani. Ndio hiyo ndio inaleta. And I agree with him totally. Na nasema narudia, Chukua muda, chumbiana na msichana, mjue vizuri, ndio muoane. Ndio maneno ya kusema had I known. Regrets inakuja baadaye. That had I known I could not have done this. You know, you cannot cry over spilled milk. Yeah? What we are trying to say is that take your time kujua huyu msichana, umjue. Wewe msichana, jua huyu mwanamume anafika wapi na uwezo wako uko vipi. That's what I could tell him. Eh?
Anafika wapi? Wakati ambapo unasema unafika wapi ni tukizungumzia swala la mfuko, unahisi Bwana Chief, uhisi kwamba pengine wakati mwingine pia tunafaa tutoe ushauri, nyinyi kama wazee mtoe ushauri kwa vijana kwamba Rome was not built in one day. Vijana kama msichana unaoa msichana, mbona msikae pamoja alafu mtengeneze mali pamoja? Kuna wengi they want finished products, kwamba mimi nikioleka pale nafaa niende pale kukiwa na mali.
Ndugu yangu, umesema vizuri na umemalizia, you have wrapped it up kwamba Rome was not built in a day. Ni ukweli.
Yes.
Ukiwa mke, you must start somewhere. Huwezi kutu kusaliwa, nobody was born with a golden spoon in his or her mouth. Ukianza unaanzia mahali. Mimi nilipoanza sikuwa na nyumba, nilikuwa tu na simba. Nikajenga kanyumba nyingine, nikajenga ya mabati, nikajenga kanyumba namna hiyo. Huwezi kuanza tu na uanze kusema tunalala kwa kitanda. Hapana. Utaanzia mahali. Ndio ninasema na ninarudia, kuchumbiana, mnaelewana. Kama umeandikwa kazi, unasema kama huyu alikuwa anasema anafanya kazi pia, lakini mke pia anafanya, anasema he was not his class. Umeona hiyo? But you have to start somewhere. Huwezi kuanza tu na unaenda kununua gari. Hata ukiandikwa leo gari, kama wewe ni waziri wa nchi, huwezi kununua leo, kuandikwa leo na unanunua gari, ndugu yangu. Watu watasema hii pesa umetoa wapi? Ama ni ya wash wash. You must start somewhere. Na ndio narudia, wale ambao mnanisikiliza, dada yangu, ndugu yangu, you must start somewhere. Na unaanzia mahali, na uelewe, ndio nasema uelewe huyu msichana na msichana aelewe huyu kijana. Mimi niko hapa, tunaanzia hapa and we are going somewhere. You aim high. Sababu hata ukianza utazaa mtoto mmoja, na Mungu akikupatia mtoto anakupatia na sahani yake. That's how it is. You must start somewhere na mpaka waelewane. Narudia, chumbiana vizuri, elewaneni. Wacha kukimbia sababu umeona sura, umeona hako na ponga points. Hiyo maneno wacha.
Nataka twende kwa mapumziko mafupi Bwana Chief, lakini kabla twende katika mapumziko mafupi, nataka swali moja tu. Wakati ambapo haya yanafanyika, mbona unahisi kwamba kuna wazazi pengine hawajajukumika, kwamba hawajawapa vijana pengine ushauri ambao unafaa? Ndio mambo pengine yanachangia pakubwa pia wazazi ama vijana pia kukosana na kuacha watoto wakiumia.
Felix, nataka kuambia hivi. Unajua ushauri huko, lakini iko kitu pia inaitwa peer pressure. Mtu anaweza kuwa mzuri amekaa. Nakupa story kama tulikuwa huko na au hadithi inasemekana kwamba mtu alienda wakasikizana, akasema mimi naenda kufika nyumbani napika bibi mke wangu leo ananisumbua na tunapika waende. Huyu alifika nyumbani anachukua ngozi ya ng'ombe mbaya imekauka anaanza kuchapa, na bibi anaambia bibi, wewe pika nduru, unasema unaniua. Na huyu anapika mke wake analia. Ndio nasema ushauri huko, mashauri mabaya huwa inaharibu watu. Wao ukienda huko wazazi wanaweza kushauri hao watoto. Sababu mtoto ukimlea wanasema ati wazazi. Si wazazi, pia pressure. Niko na kesi nilifanya, wazazi ni Wakristo sana. Wanasomesha watoto wao. Na watoto wanakunywa pombe na wazazi hawajui. Wazazi huwa wanataka watoto wao wawe wazuri, wanataka watoto wao wawe wa sifa. Lakini unashauri mtoto ni kama kwa darasa tu Felix. Wewe watoto wako 50 kwa darasa, mwalimu hachakui akasomesha mtoto mmoja, lakini utakuta mtoto mmoja ako namba 1, mwingine namba 2, namba 3 mpaka wa mwisho. So ushauri huko, tusilaumu wazazi. Iko watu wanalaumu wazazi, waache kulaumu mzazi. Unaweza kufundisha watoto wako kwa darasa, lakini tuko na ile namba 1 na namba ya mwisho. Hata kwa kanisa. Bishop anasomesha nyinyi vizuri, anawaambia maneno mazuri, lakini ukitoka nje ya mlango unafanya vituko.
Yes.
Tuko na watu wanaenda kanisa anaimba vizuri, na huko nyumbani amefuka nyoka iko huko, na unafuka nyoka ya nini ambayo huwezi peleka sokoni ukauza ukarudia mtoto. So ushauri huko, tusilaumu wazazi hivyo vile tunasema. Iko wengine wanapeana ushauri, lakini mtoto anaamua mwenyewe.
Maamuzi ni ya mtoto.
Maamuzi ni mtoto anasema mimi nimekuwa. Ni kama vile unasikia mtoto anasema, msichana anasema my dress my choice. Kwani mzazi yake anasema
Kuna watoto pia wamesoma kuliko kuwashinda wazazi wao. Sasa wanahisi kwamba pengine hata mzazi akiniambia ataniambia nini? Mimi nimesoma kumliko.
Nataka kuambia, umesema swala nzuri, ndio nilikuwa nataka, hata nilikuwa nataka kuambia wewe kijana msichana ama kijana mwanamume mvulana, hata usome upate degree 100, yale mambo baba yake anaona akiwa amekaa chini kwa kiti moto, wewe hata ukipanda juu ya muti ile ya stima huwezi kuyaona. Msichana wewe, yale maneno ambayo mama yako anajua na anaona akiwa ameketi hapo kwa meko, wewe hata kama una degree 100 huwezi kuyaona. Msichana, nataka kuambia, huwa tunasema huko nyumbani, utaenda huko nje utapata watu ambao hawana matiti, tunasemanga matiti. Watakuonyesha ile nje. Usitusi mama yako, usimuone vile yako saa hii ukifikiria alikuwa vile siku ile akiwa msichana, labda hata akiwa msichana alikuwa anakushinda. So nataka kuambia wasichana na wavulana, mzazi, yale maneno hata kama umesoma sana, mnasema ati hili maneno yenu mnaongea ni maneno ya zamani, na yale maneno yenu mapya mmetoa wapi? Sikiliza mzazi wako. Wale watoto ambao wamesikiliza wazazi wao na wameheshimu wazazi wao huishi siku nyingi, kwa sababu wako na baraka za baba na mama.
And that is Ephesians.
Ephesians, I think that's 5. Yeah, respect your father and mother so that you can live long.
Semi kitu. Na mtazamaji, wacha tuende katika mapumziko mafupi, tutakuwa tunarejea kwa awamu ya tatu na ya mwisho. Siende mbali.
West TV, tazama ilivyo.
Oh my goodness, I have a gallery there, works of art. I've done so much for this country.
Within the next 50, 40 years, 100 years, we shall have Abanyole, no Babaluhya.
Nokola ekasi notiya nende tsingufu, Nyasaye aletsa khumeta ebindu bindi bino byosi.
Khunaleta abana befwe abesikhana na basiani okhudekhya okhuba ne bima bilayi nende nibadekhya banadekhya bakhana babamanyile okhutula asi paka akulu.
Ene busamie niyo bakangala nikhusikha balingange khuba batulile eyi nibecha.
Namaka busareti necha namukulira lirumbeti, namukulira namuwakho chisendi.
Nasomia babana almost free. From here, I have a professor in Spain.
Baliyo balala mubarobora khanache ebweni khumuyaya kimiandu kyenyu.
Bulime sina buliyo nomucha mutilasa bulime mwaka naba mayi ali ingo amung'onela byakhulia.
Khulile babana masome kumukunda ta khukona nokanakana abana bano bakhasome barie.
Chinganakani
Unamala wakanakana lukali ne your brain is broken.
Wakati wanatenga fedha wakumbuke hawa mama mashinani.
Wanasema mwanamke ni nguzo ya jamii, na hapa kwenye Westv Staftahi
tumejifunza maneno mengi ambayo tulikuwa hatujui.
Kila siku ya Jumatano tunaangazia hatua wanazopiga wanawake hawa.
Na naweka gunia kwa mlango alafu napanda mboga.
We will not go into Harambees again.
Zungumzia uongozi, malezi, kilimo na hata afya.
Siwezi kuafford shilingi 350. Nataka tujue kama ni mbaya, mkuambie tukae nyumbani ama tufanye nini?
Hawana hata maji. Akitafuta mtu amletee maji kwa mtoni, mtu anamuitisha 50 bob.
Ni hapa kwenye Westv Staftahi kila siku ya Jumatano.
Wengi walikuwa washakuwa psychologically prepared according to how they voted.
Kuanzia saa 2 hadi saa 3 ukiwa nami Ruth Songa.
Cheni ya kikwetu West FM ya burudisha na yafundisha.
Kwa kweli ikipamba sana.
Unapowataja tunawakumbuka.
Ko yako anafanya mahali fulani, sasa tuwe hatutakusema kwa village.
Ati hauna adabu kwa village.
Japo Ijumaa idadi finyu sana ya wanaume inapatikana nyumbani.
Why do you want to
Leo ndio amesema kwamba oh, tumepewa extra work, leo tunalala Kakamega, leo tumetumwa Kisumu, leo tuko Nakuru. And in real sense hakuna mahali ametumwa. Amelala hapa Marel.
They are not saying
Na kwake ni hapa Total.
Unapoitisha tunabonyeza tu.
Changamka, semaje ukiwa wapi msikilizaji? Alafu vile kwenye jumbe fupi 23669 sema nasi. Changamka.
Daniel.
Hey.
Unaongea ukweli?
Eh.
Huyo Malkia ameonako mwanamke akichimba kaburi.
Na unapoitisha zaidi tunakuchangamsha.
Changamka na West FM, kipindi chako msikilizaji ambacho kinapiga vitu vyote ambavyo unavihitaji. Watu wa kupenda rumba wanapenda rumba, watu wa kupenda soukous wanaruka na soukous. Watu wangu ambao wanasema jamani, sisi watu wa Lingala tunapiga Lingala, alafu unajua tunazuru mataifa yote.
Malkia na Palinyang, Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 alasiri hadi saa 1 jioni. West FM station ya Kikwetu.
West FM, West FM.
What is mathematics? When I was growing up, I had difficulties in solving mathematical problems. The vocabulary of mathematics is basically numbers and signs. Let me show you how. The mastery of mathematics revolves around this triangle, where at the top apex we have the tables. The tables work on the 10 numbers that we have in mathematics. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. These are the only numbers that mathematics holds. And the tables are tables of multiplication, tables of addition, tables of subtraction, and division. We have so many formula, and formula is like a key. Problems in mathematics, which if you don't have the formula, you cannot solve them. Such problems can be like finding areas of circles. And so without a formula, there are problems in maths that you can't do. Then when we come to the computing, that is where the blood life of mathematics is. Because there's no problem in mathematics that will be solved without either adding or subtracting or multiplying or dividing. One may wonder the difference between the tables and the computing science. They are interrelated. First, you must know the tables so that you can know how to compute a problem like, say, 98 times 92. Tables will help you to be an accurate computer. You must be perfect in the tables to be able to compute properly. Mathematics is logic and reason. Easy to play with numbers and signs. Join me, Dr. Omar Kundu, every Saturday at 9:15 a.m. to 10 a.m. Learn, master, and enjoy mathematics on West TV.
Stesheni ya Kikwetu.
Kata Jasho na Ruth Songa ndani ya West FM.
Ni vipi sasa utakuwa unaweza kupata hizo huduma nzuri ambazo nimekutajia mtu wangu, sawa sawa?
Jumatatu hadi Ijumaa saa 5 hadi saa 7 mchana.
Ndani ya kipindi Kata Jasho hapa ndani ya West FM station ya Kikwetu Kionami Songa.
West FM station ya Kikwetu.
West FM, West FM.
Mumbo FM.
Ne wenya khurekeresha kumwinda kwa kamani nende kimimilo kiewefwe.
Noba noparanga bandu khusibala khuno bana bomwami balakhulora sa esaino buli mundu alingenga kaye.
Bukote bwa buli ndalo khukhwama mukholo chefwe.
Nakhubola nandi kimima kio mukhasi kili mungubo ta. Nekhali mayi ulachakho kamaseyaya mumoni mwaniala wabona chisela chachaka khucha kumwikha nga kwe kimoyo kuku mayi fukila soli we wakhola oriena kimiaka kiacha.
Namuli yesi keminile sa nende bunama buli sa mukhaminisikati bunama akenda ata ni atechukha mbao lakini yesi yosi busa Ariri yobona ariri busa mala mayi omukofu.
Mala wabona yaya. Mala yani siemba.
Bukuli ne bukulani, busomi nende bukhangarani.
Sene khandi shipindi shino shikhulu chomurecheresi shiananga obuyangu bulayi sana khubasakhulu nende abandu beshikhaye okhurula saa 5 okhula saa 6 tsomushitsimi Ndechesinja abandu ngala bakhoshele khumenya mutsinzu.
Nono niye kuka ne balakhubolanga mwenya bali niye etala. Okhasuna kakewe ta. Nakhubolela wenyekhana owulile.
Nono obola omusoleli yengene oli ingolokho wakale aya, mala becha khwelesia omukhana omusiru yayecha, kana abakema abela mureme. Nono mungila ndala aba kenyekhana babandu bano bosi bengangane. Obolele omukhana, obolele omusoleli. Mala kamafwanane.
Nono basura kamakhola, bakasura yani kaolaola. Namwe lilinga liyafu basura yani barusiamo chichwala, baliyakha kamafura lyaola, wikhalakho selikhumina.
Okhwikhoyera khwa Mumbo.
Mumbo FM, engo wefwe.
Najua kwamba mtazamaji ungependa kusikia kuhusu usemi wa viongozi wa kidini katika masuala ya taifa.
It is our prayer and confidence that truth will prevail.
Maombi ya kila mwana Kenya.
As we pray with them and listen with them.
Our constitution and our laws.
Ndio maana kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 3 asubuhi.
Wasipokuwa na walimu vizuri, matokeo ya mtihani pia itakuwa shida.
LGBTQ tunakataa.
After the general elections,
kuweza kurekebisha kasoro katika eneo la kisiasa.
Elections are over.
Shukrani zetu lazima zitoke ndani ya mioyo yetu.
Unajumuika nami Winnie Wanyonyi ili tuweze kuangazia masuala ya usemi wa viongozi wa kidini katika masuala ya taifa.
West TV, tazama ilivyo. West TV, tazama ilivyo. West TV, tazama ilivyo.
Oh my goodness, I have a gallery there, works of art. I've done so much for this country.
Within the next 50, 40 years, 100 years, we shall have Abanyole, no Babaluhya.
Nokhola ekasi notiya nende tsingufu, Nyasaye aletsa khumeta ebindu bindi bino byosi.
Khunaleta abana befwe abesikhana na basiani okhudekhya okhuba ne bima bilayi nende nibadekhya banadekhya bakhana babamanyile okhutula asi paka akulu.
Ene busamie niyo bakangala nikhusikha balingange khuba batulile eyi nibecha.
Nama kabisa reti necha namukulila lirumbeti, namukulila namuwakho chisendi.
Nasomia babana almost free. From here, I have a professor in Spain.
Baliyo balala mubarobora khanache ebweni khumuyaya kimiandu kyenyu.
Bulime sina bulya nomucha mutila sa bulime mwaka naba mayi ali ingo amung'onela byakhulia.
Khulile babana masome kumukunda ta khukona nokanakana abana bano bakhasome barie.
Chinganakana
unamala wakanakana lukali ne your brain is broken.
Wakati wanatenga fedha wakumbuke hawa mama mashinani.
Wanasema mwanamke ni nguzo ya jamii, na hapa kwenye Westv Staftahi
tumejifunza maneno mengi ambayo tulikuwa hatujui.
Kila siku ya Jumatano tunaangazia hatua wanazopiga wanawake hawa.
Na naweka gunia kwa mlango, alafu napanda mboga.
We will not go into Harambees again.
Zungumzia uongozi, malezi, kilimo na hata afya.
Siwezi kuafford shilingi 350. Nataka tujue kama ni mbaya, mkwambie tukae nyumbani ama tufanye nini.
Hawana hata maji. Akitafuta mtu amletee maji kwa mtoni, mtu anamuitisha 50 bob.
Ni hapa kwenye Westv Staftahi kila siku ya Jumatano.
Wengi walikuwa washakuwa psychologically prepared according to how they voted.
Kuanzia saa 2 hadi saa 3, ukiwa nami Ruth Songa.
Cheni ya kikwetu West FM yaburudisha na yafundisha.
Kwa kweli ikipamba sana.
Unapowataja tunawakumbuka.
Kwa yako anafanya mahali fulani, sasa tuwe hatutakusema kwa village. Ati hauna adabu kwa village.
Wapo Ijumaa idadi finyu sana ya wanaume inapatikana nyumbani.
Why do you want
Leo ndio amesema kwamba oh, tumepewa extra work, leo tunalala Kakamega, leo tumetumwa Kisumu, leo tuko Nakuru, and in real sense hakuna mahali wametumwa. Amelala hapa Marel.
They are not saying
Na kwake ni hapa Total.
Unapoitisha tunabonyeza tu.
Changamka, semaje ukiwa wapi msikilizaji? Alafu vile kwenye jumbe fupi 23669 sema nasi. Changamka.
Daniel.
Hey.
Unaongea ukweli?
Eh.
Huyo Malikia ameonako mwanamke akichimba kaburi.
Na unapoitisha zaidi tunakuchangamsha.
Changamka na West FM, kipindi chako msikilizaji ambacho kinapiga vitu vyote ambavyo unavihitaji. Watu wa kupenda rumba wanapenda rumba, watu wa kupenda soukous wanaruka na soukous. Watu wangu ambao wanasema jamani, sisi watu wa Lingala tunapiga Lingala, alafu najua tunazuru mataifa yote.
Malkia na Palinyang, Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 alasiri hadi saa 1 jioni. West FM station ya Kikwetu.
West FM, West FM.
What is mathematics? When I was growing up, I had difficulties in solving mathematical problems. The vocabulary of mathematics is basically
Haya, naam mtazamaji, ni dakika 15 hizo baada ya saa 3 za asubuhi. Tunaingia katika awamu ya tatu na ya mwisho hapa kwenye West TV Staftahi. Mgeni wangu wa siku ya leo, rafiki yangu kabisa Wilson Khaemba HSC, retired principal chief, na yupo studioni tayari. Tumezungumza masuala tofauti tofauti, na kuanzia sasa hivi kufikia saa 4 za asubuhi, mtazamaji, tutakuwa tunazungumza masuala ya siasa na uongozi hapa eneo la Magharibi na hata nchi nzima. Bwana Wilson, uongozi, kuna wanasiasa na uongozi. Nataka unipe maoni yako hapa nchini. Tunao viongozi ama tuna wanasiasa? Sababu najua kuna tofauti ya siasa na uongozi, na kuna wale waongozi ambao wanasema, wengi wanawataja wanasema kwamba yule mwanasiasa ni kiongozi mzuri, lakini yule mwingine ni mwanasiasa tu, hakuna kitu anafanya, hatufanyii jambo lolote la maana. Kuna tofauti ya siasa na uongozi
Siasa na uongozi ni vitu mbili tofauti sana. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anaongea maneno na anafanya. Tuseme kwa mfano, ikiwa ni tuseme ni mjumbe wa eneo fulani na maendeleo inafanywa, akisema tutafanya hii, maendeleo haya itafanywa, huyo ni kiongozi. Lakini mwanasiasa ni yule mtu ambaye anaongea tu maneno na anasema vitu ambazo hata haziko. Atasema tutafanya, tutatenga, tutafanya na hakuna kitu tunafanya. Asema hii barabara tutajenga. Muda wake inaisha miaka 5. Tunajua muda wa bunge ikiwa county assembly ama national assembly ni 5 years. Miaka 5 inakuja kwisha kabla hakuna kabla kitu chochote hakijafanyika, yani maendeleo hayajafanywa. So kiongozi ni yule mtu anayeongoza watu wake na vitendo na maendeleo.
na vitendo.
Mwanasiasa ni yule mtu wa pere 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 na kuongea na maneno naenda.
Nimesikia ukisema mwanasiasa ni yule anasema anatenga.
Anasema na asiseme tumetenga, tumesema tutafanya, hapana. Anasema hii ni inafanywa. Akisimama mbele ya watu, tuseme kama mimi nilikuwa chief, akisema wewe ulifanya nini? Nasema nilifanya hii. Wakati wangu nilikuwa chief, nilifanya hii kitu.
Sasa nataka nimekuuliza hivyo kwa sababu nilikuwa na swali hapa, ama nipo na swali ambalo nataka ujibu. Viongozi au wanasiasa kutoka eneo la Magharibi utawaweka wapi? Wanasiasa ama viongozi?
Sio wote wanasiasa na sio wote viongozi.
Naweza nipa mfano wa wanasiasa hapa eneo la Magharibi na viongozi? Wanasiasa, viongozi.
Nitakwambia hapo tu kama I will just give you one example. Ile mtu nasema akisema kitu na anafanya. Na nitakupa mfano kwa mbunge wangu Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga akisema hii itafanya, atafanya. Sababu akisema kwa mfano, alisema mimi mkinipitisha kura shule ya Kibochi ambayo hakuna secondary nitalete. Alipopita alileta secondary school na akajenga na akalipia watoto wote. Mwaka jana watoto wanakuja na akalipia fees wote Luhya Secondary School. Alipopita miezi 2 akiwa ofisi, alisema taraji ya Makotole ilikuwa imeanguka ndani. Alisema naenda kutafuta pesa na nihakikishe kwamba hii taraji imejengwa, na kweli ilijengwa. Akasema Luhya Primary School mimi naenda kupeleka huko Korofa, na Korofa ilijengwa class 8. So ni mtu ambaye akisema kitu anasema. Akasema Busakala Primary naenda kujenga huko Korofa na akajenga. So na mfano, sitaki kuongea maneno ya watu mwingine sababu huko stoki naongea maneno mahali maneno natoka.
Lakini bwana Chifu, umekuwepo kwa miaka mingi sana. I'm sure over 65 years now. Huwezi niambia kwamba hujui kama huyu ni kiongozi ama huyu ni mwanasiasa, tena si mwanasiasa tu.
Mbona unahepa? Wewe hujui viongozi hapa eneo la Magharibi?
Sijaepa, nataka kuambia hivi, nasema natoka mimi Kabuchai. Siwezi ongea maneno ya eneo lingine.
No. Kama unatoka Kabuchai haimaanishi kwamba huwezi jua viongozi wa eneo la Magharibi. Lazima unawajua, unawafahamu.
Viongozi wote nakwambia hivi, viongozi wa mkoa wa Magharibi na waelewa na wajua wote, lakini uliniuliza ni nani mfano gani unaweza kupeana kwamba akisema na anafanya. Nikasema wacha nikupatie mfano moja.
Nipe wawili.
Wanaweza kuwa wengi, lakini sitaki kuongea.
Kando na Majimbo Kalasinga kuna mwingine?
Hata gavana akisema anafanya,
Gavana yupi?
gavana wetu huyu akisema huwa anafanya. Wacha nifanyie mfano moja ambaye alisema na akafanya. Nasema mfano, sio vitu zote. Unajua mahali mimi natoka constituency ya Kabuchai, natoka ward ya Luhya kwake, na kile kitu amefanya nasema, unajua hawezi kuwa amefanya kila mahali. Nilienda kwake na MCA wangu, daraja ya kuenda Bukembe ilikuwa hakuna daraja, ilikuwa iko miti, na hiyo daraja inapeleka watu sokoni Bukembe. Nasema ile ambayo nilishuhudia mwenyewe. Tukaenda kwake na akasema hakuna budget ya hiyo daraja sababu inachukua zaidi ya milioni 10. Lakini akasema wacha niulize waziri wa barabara kama iko pesa mahali tutafute tuweke hiyo nini, sababu ni emergency. Na akafanya. Si nasema sababu what I witnessed. Sitaki kuongea maneno ama sitaki kukondemu mbunge mwanasiasa yeyote. I'm just giving example ambayo mtu akisema na anafanya, na kweli alifanya. Sijui kwa wengine, lakini mimi nilienda kwake tukaenda na MCA na akafanya.
Wewe.
Sasa sitaki kuongea maneno ya mtu mwingine.
Naona ni mfano mzuri umesema kwamba ni mbunge wako Majimbo Kalasinga, sivyo?
Yeah.
Wewe umeajiriwa na Majimbo Kalasinga?
Mimi sijawahi kuachiriwa na yeye, lakini mimi nilimuombea kura.
Sababu there's a trend here. Naona unamshabikia sana Majimbo Kalasinga, sio mara moja ama sio mara mbili. Hii ni kama mara ya nne ukizungumza hili swala.
Namshabikia kwa sababu hii. Wakati wa kampeni mimi nilikampenia kuanzia MCA wangu Edwin Opora, nikakampenia mbunge wangu, nikakampenia mama county, nikakampenia governor kwenda huko hata speaker Wetangula, mimi nilikampenia, wanajua wote. Naongea sababu hii ni live TV, hao wote mimi nilikampenia hawa na nilikampeni nao. Na yale maneno Mheshimiwa Majimbo Kalasinga alisema anayatimiza, anafanya. Ingawa Rome was not built in a day, lakini kwa miaka mitatu sasa. Tukisema parliament amekuwa miaka mitatu, lakini amefanya mambo ambayo inaonekana. Akisema barabara kama barabara ya kutoka Makotele kuenda Kachonge anaitengeneza sasa hii. Barabara ya kutoka Mabanga kuenda Nalondo ilikuwa sio yake, ni ya kaunti, lakini ameitengeneza mzuri. Na peana mfano, yeye hajaniandika mimi kazi, mimi nilikampenia yeye na yale maneno ambayo anasema na anafanya.
Bwana Chifu, we are Africans. Wewe huwezi amka tu siku moja na uende upigie mtu kampeni kama upate chochote. You'll be lying. You're lying.
Umesema vizuri, si mimi niko hapa.
You're lying.
Mheshimiwa Majimbo, nafikiri watu wake wananisikiliza ama yeye anasikiliza mahali yako nje nje ananisikiliza. Mheshimiwa, wewe umenipatia, hujaniajiri kazi, hata hajaandika mtoto wangu kazi.
Sijasema kwamba lazima au amekuajiri, pengine kuna kitu ambacho unapata mahali.
Hajaniajiri. Hakuna kitu napata, wananisikiliza. Watu wa Kabuchai wanajua. Wanajua mimi vizuri. I'm one man ambaye niko independent minded. Wananielewa vizuri sana. Mimi siandikwa kazi na Mheshimiwa Majimbo. Mimi nasema, narudia. Mheshimiwa Majimbo akisema kitu atafanya, atafanya. Period.
Nataka tuzungumze swala fulani hapa, na leo nataka tuzungumze kuhusu viongozi wa hapa eneo la Magharibi kidogo. Na kuna vita sana kati ya viongozi kutoka eneo la Magharibi. Kila mmoja anataka kuwa kiongozi afatwe. Ukimsikia Francis Atwoli akizungumza kule, usikia Moses Wetangula akizungumza, sikia anaitwa nani, Mudavadi akiongea, George Natembeya yuko hapa, kuna Eugene Wamalwa rafiki yangu pia yuko hapo. Nataka unieleze, umekuwepo miaka mingi sana Bwana Chief, unahisi kwamba hawa viongozi wakati ambapo wanazungumza, kila mmoja anataka aonekane kwamba, ama anataka huo msukumo awe kwamba yeye ndiyo kiongozi wa jamii ya Mulembe. Unahisi kwamba pengine hawa viongozi wetu ni wa binafsi sana?
Yale maswala ambayo unasema ni ukweli kwa njia nyingine na si ukweli kwa njia nyingine.
Wakati marehemu Wamalwa Kijana alikuwa hai, alilete Waluhya wote pamoja na wakaongea na sauti moja. Wakati ule tuliokubali, watu wote waliona kweli Mheshimiwa Wamalwa Kijana mahali anatupeleka, atatupeleka pahali pazuri. Na wakati huo 2003 tulipiga kura, 2002, 2003 tulipiga kura zetu sote tukaweka kwa kikapu kimoja. Ndio wakati yule mtu ambaye hakumuunga mkono kweli hakupatika, hakuingia parliament ama hakuenda kupata kuwa MCA. Ndio ninasema viongozi wetu mpaka tuwe na kiongozi mmoja. Na wakati imefika kwa wakati huu ambapo viongozi wetu lazima waje pamoja, na mpaka tuwe na mmoja ambaye anatangulia mbele. Hata watoto wakisaliwa mapacha, iko watu wanazaa watoto wanne, watatu, wawili, mmoja mpaka atangulie kusaliwa. Hawezi kusaliwa at one time, mmoja atatoka, mwingine afuate mwingine, mpaka tuwe na kiongozi wetu. Sasa hii nikikuelezea Felix, ukienda mkoa wa Rift Valley tuko na Mheshimiwa Rais ambaye anaelekeza jamii huko, akisema wanafanya. Ukienda tuseme Mount Kenya, tuko na kiongozi wao. Ukienda upande wa Nyanza tuko na kiongozi wao. Mpaka hata kwa Boma mpaka tuwe na kiongozi. Mimi nataka kuuliza viongozi wetu, mpaka tuwe na mmoja ambaye anatanguliza wengine na waelekeza. Ni kama hii kura inakuja 2027, mpaka na tuwe na mtu atakaa kwa meza akipakei, sababu chama kimoja au mtu mmoja hawezi kupata uongozi wa nchi hii ya Kenya. Ndio sababu unauliza, unasema maneno ya mheshimiwa Natembeya huko Trans Nzoia ama nini? Natembeya anaambia watu tuje pamoja. Ndio anaambia watu wetu tuje pamoja, tuongee huko mbele mahali tunaenda, tunataka tuende kama timu. Na haya maneno ndio Mheshimiwa Wamalwa Kijana alifanya. Aliambia watu wakuje pamoja. Na Mheshimiwa Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, anaambia watu wetu kucheni pamoja. It doesn't matter nani atawaongoza. Yeye Mheshimiwa Natembeya hajasema anataka kuongoza hiyo.
Lakini wakati ambapo mheshimiwa Natembeya anazungumza hivyo, wengi wanahisi kwamba akisema hivyo ni anakuwa mkabila.
Atakuwa na mkabila namna gani? Politics is local. All politics is local. Mpaka you must start somewhere. Mimi niko na kirani yangu, I must start somewhere. Unaanzia kwa nyumba, unaenda kwa village, kwa sub location, kwa location. Politics is local. You must belong somewhere. Huwezi kusema tu kusimama hapa na unasema unakuwa national leader kama hukuenda mahali. You must have a base. You know, let us not cheat ourselves, Felix. You must have a base mpaka unatoka wapi. Sasa hivi wakienda kwa meza siku ile wakati walienda Mheshimiwa Charity Ngilu, wakienda kuongea na Mheshimiwa Wamalwa Kijana marehemu, wakiongea na Mheshimiwa Kibaki, walikuwa wanauliza wewe uko na nini? Tukisema nini, uko na kura ngapi? Ndio Mheshimiwa Natembeya anaambia watu wetu tuje pamoja. Mheshimiwa Natembeya hajawahi kusema kwamba yeye anataka kuwa kiongozi wa Waluhya. He's not fighting for that. Yeye anasema tu watu wetu tuje pamoja. At one time, the late Wamalwa Kijana alisema in the coming elections the Luhya vote will go into one basket, and neither myself nor the Honorable Mutavati knows what that basket will be. Mheshimiwa Natembeya anaambia tu watu tukucheni pamoja. Na wale watu ambao wanasema mkabila ni wale watu ambao hawatoki mkoa wa Magharibi. Wanajua walikuwa wanaelewa kwamba kura ya Mluhya imekuwa kama nyungu ya pombe ya busaa. Kila mtu anakuja na mliche yake, anaweka hapo, anakunywa, akishiba anaondoka. So wanaogopa sababu unajua mkoa wa Magharibi ndio umekuwa mkoa wa Magharibi.
Is it because they fear this guy kwamba anaweza unganisha pengine jamii za mkoa wa Magharibi pamoja?
Hawa watu viongozi wanamuogopa. Wanajua mheshimiwa Natembeya akisema hawa watu waweche pamoja watashindwa kuja hapa na kuchukua. Unajua Western wanachukuanga sisi kama nyungu ya pombe, wakikuja wanakunywa na kuondoka. Mheshimiwa Natembeya anaambia tu watu hivi, tafadhali watu wetu kujeni pamoja, kuchukueni kura, jiandikishe. Hata juzi Mheshimiwa Wetangula aliita wa machiefs na manaibu, anaambia watu wajiregister kura. Anaambia watu tafadhali nyinyi jiandikisheni, mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura. Na siku ya kura ikifika, pika kura yenu kwa kikapu kimoja. Ukiona hata mkoa wa Mount Kenya iko vyama mingi. Mheshimiwa Kiunjuri yako na chama chake, Mheshimiwa Uhuru yako na Jubilee, Mheshimiwa Justin Muturi ako na chama chake. Vyama viko mingi, lakini ikifika wakati wa kupika kura wanaweka kura yao kwa kikapu kimoja. That's what we are saying. Kuwa na vyama sio makosa.
Now, Wakati ambapo unasema hivyo, unajua wakati mwingine bwana Chief huwa anaketi chini na naanza kufikiria mambo mengi sana, na ile jambo ambalo unazungumza ni jambo ambalo nimelifikiria mara sio moja ama mara mbili ama mara tatu, mara nyingi sana. Hawa viongozi kutoka sehemu tofauti, hata wakiwa na tofauti tofauti zao za kisiasa, lakini ikifika wakati wa kupiga kura wanaweka kura katika in one basket. Lakini viongozi kutoka eneo la magharibi hapa Western Kenya, shida iko wapi? Shida huwa wapi? Kwamba hata wale wakizungumza mambo tofauti, lakini wakati wa kura wanaweka wapi? Wanaweka in one basket. Lakini hapa kwetu
Shida ni moja, wanachukuanga personal interest wanaweka mbele. Wanachukua personal interest, anajua mimi nikienda huko nitapata nini. Wanasahau maslahi ya wananchi ambao wanawapigia kura. Lakini tukisema kama huko nje mahali unasema au wanasema wananchi wetu ambao watatupeleka huko wanapata nini? Sababu hao wanakuja pamoja. Ukienda kama Nyanza, Mheshimiwa Raila Odinga ako na chama chake Nyanza, amekuwa kwa upinzani, lakini ukiangalia sasa sababu ako na kura zake siko intact, amepata maendeleo mingi sana kuliko sisi ambao tuko hapa, ambao tunasema tuko ndani ya serikali.
Naita Lucy.
So ile shida ambayo iko ni personal interest. Anasema sasa mimi nataka, sababu huyu amepita kura, nitaenda kupata nini? Viongozi wa mkoa wa Magharibi, mimi nawaomba hivi, mimi natoa ushauri, lakini uamuzi ni wenu. Hawa wananchi wanawaangalia sana kwa makini. 2027 ikifika, tunataka mlete wananchi pamoja, wacha personal interest. Ikifika wakati imefika, ambia watu tuende tuweke kura kwa kikapu kimoja. Ni kwa mfano, rais akiwa anakuja mkoa wa Magharibi ama anakuja Bungoma, viongozi kujeni pamoja, lakini watu wanawekanga personal interest. Hawaiti wananchi pamoja, wanani viongozi pamoja, wakaenda pamoja, wakaongea, tunasema tunataka huyu akienda huko anataka kuongea maneno yake. Felix, naambia hao viongozi wetu, tafadhali ongea mkiweka maslahi ya wananchi ambao wanaopigia kura mbele, badala ya maslahi yenu nyinyi wenyewe.
Umesema vizuri sana bwana Chief, na kuna hili jambo pengine nataka tuzungumze kabla tujatamatisha kipindi chetu. Hili swala la viongozi kutoka eneo la magharibi kwamba wengi wao wanakuwa ni kama ni wa binafsi, na kuna wale wamekuwepo miaka nyingi sana. Musalia Mudavadi amekuwepo tangu mwaka wa 1989, around 36 years ago. Moses Masika Wetangula amekuwepo zaidi ya miaka 33. Iwapo hao ndio viongozi ambao pengine wako pale juu, ni viongozi ambao kutoka eneo la magharibi ambao kila mmoja anawatazamia, wamekuwepo miaka nyingi sana. Chama cha Ford Kenya, I believe the second oldest party in Kenya. Unahisi kwamba pengine viongozi kutoka eneo la magharibi hawana maono, kwamba they are just political followers?
No, wako na maono.
Hawajafikiri ile maono yenye nasema ni kwamba hawajawahi fikiria pengine kuchukua uongozi wa nchi, being the president of the Republic of Kenya, au pengine ni kuketi tu wanasema kwamba sisi we are going to follow such and such a person, but we don't have resources.
Ndugu yangu, viongozi wako na maono mzuri sana. Hata wewe ukiwa hapa uko na maono mzuri sana ambao ukipewa unaweza kuyatimiza.
If they have been there for over 30 years, how are you going to believe them?
Sasa nakujibu, wako wamekuwa na wako na maono mazuri. Nimekueleza chambo ambao wanatakana kufanya ni kwamba hawaendangi pamoja. Wakifika hapo kila mtu anataka kwenda chama yao. Nimekueleza kila mtu amekuwa na chama yao, viongozi ambao wanataja kila mtu ako na chama chake. Lakini kile kitu kikubwa sana ni kuleta watu wapige kura wakiweka kwa kikapu pamoja. That's the most important thing according to me. Lakini wako na maono, wewe sema hawana maono. Wako na maono mazuri sana.
Kuleta Chief, I think you're not getting me.
But the only solution
I think you're not getting me.
na kupata vizuri sana.
Wakati ambapo wanashindwa kuunganisha jamii ya Mulembe, you want to tell me they will perform well in other stages?
No, ndugu yangu, kwa poma chiko nani mawe moja hawezi kutengeneza chiko. Nataka kueleza hivi. Kwa poma hata kwa shule, ukiona shule imefanya vizuri, mwalimu ameplay part yake.
Yes.
Mzazi ameplay part yake, mwanafunzi ameplay part yake, na watu community pia. Huwezi kusema tu kwa sema ati hii shule haijafanya vizuri, mwalimu ndio mbaya. What am I saying? And I want to, let me complete it. What am I saying? Nataka watu wa swallow their pride. Let people swallow their pride. Tuwe na kiongozi mmoja. Vile umeeleza hawa viongozi wawili hawajajua ni nani ambao wanatanguliza kwenda. As we are in Western Province, hata mheshimiwa governor alisema juzi, hata mheshimiwa speaker mwenyewe alisema hawajakubaliana waseme huyu ndio kiongozi wetu. That's a fact.
But then these people have been
And you cannot challenge me on that.
No. Chief, these people have been there for over 30 years. Over 30 years. Then you want to tell me that hawajaketi chini wakasikizana? You want to tell me kwamba they don't, if you tell me that, that means they don't know what they are doing.
They know what they are doing.
They've been there. Mbona hao wasikuwe na ile ndoto ya kuwa rais?
Ndugu yangu,
Mbona wengi wao Moses, tukiangalia kama Musalia Mudavadi amekuwa mfuasi wa Raila Odinga. Ukiangalia Moses Masika Wetangula amekuwa mfuasi wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Arap Moi. Amekuwa na Raila Odinga, amekuwa na nani huyu? Amekuwa na sasa hivi yupo na Rais William Ruto. Lakini mbona hawa wasiende waseme kwamba we also want to be the president of this republic?
well, they have been aspiring to be. Na narudia na nakueleza kwamba
Wakati ambapo Bwana Chief, nataka unielewe vizuri hapa. Sisi viongozi kutoka ama hawa viongozi kutoka eneo la magharibi wamekuwepo miaka mingi. Mimi na wewe tutasikizana kwa hilo, si ndio? Tutasikizana kwa hilo kwamba hawa wamekuwepo miaka mingi.
and they are there.
They are there.
Yes, they are there.
Do you think it's time maybe we change the leadership?
Changing or not changing, kama watu hawako pamoja, to me, ndugu yangu, unaweza kusema ati unabadilisha. You know, it is better a devil you know than an angel you have never seen. So maneno ya kusema kwamba it is time to change, to me is not an issue. Mimi nataka kurudia namna hii. Unajua mimi si mchanganuzi wa kisiasa na nilikwambia mimi ni mkulima. Lakini umeniuliza kitu kikubwa ambacho mimi naona kulingana na mimi ni watu wetu wache pamoja. It's high time. Yaliyopita sio ndwele, tukange yaliyomo na yachao, tuweke kikapu yetu, tuweke kura zetu kwa kikapu kimoja. I rest my case.
So you're not resting your case right now. You're not resting your case.
Sio ni swali umeniuliza nimekujibu. I rest my case.
You're not rest your case right now. Kabla hujajibu maswali yangu penye nataka.
Tuendelee tu. Tuendelee tu. Najibu tu.
Ndipo wakazi wa eneo la magharibi waje pamoja. Ni kipi kinafaa kifanyike?
People should swallow their pride. Wacha nikwambie ndugu yangu.
Who?
The people, wale ambao elected leaders, let me be specific.
The leaders.
Na ninasema hivi. Elected leaders should swallow their pride. Na ninarudia hii ndio tuende kwa kingine sababu tunaweza kurudia hapo bure. Nasema ndio hiyo tumalize hiyo. Elected leaders kuanzia chini na opinion leaders ambao wako hapa. Wakienda kwa meza kuongea wakiwa kwa mkutano, huwa wanaongea na wameficha kati zingine chini ya meza. Let them swallow their pride. Mpaka tukiwa mahali, mpaka tuwe na kiongozi mtu mmoja. Tuseme mkoa wa Magharibi, nani atawasilisha maneno yetu kwa meza ya uongozi? That is the most important thing. Let's forget about naming names. Nimekueleza hapo, umesema maneno yanatembea. Na umeniuliza sijui kama iko yanatembea.
Na nilikuwa nakuja hapo kwa sababu wakati ambapo kuna viongozi kutoka sehemu tofauti wanamsukumia gavana Natembeya maneno makubwa makubwa, na hapa viongozi kutoka eneo la magharibi wamenyamaza tu.
Now it is high time now. Uliona, mimi nasema hivi, wale watu wa nje wanaokopa mheshimiwa Natembeya kwa sababu wanaona kwamba Natembeya akisema hao watu wao wache pamoja na wapige kura kwa kikapu kimoja, watakosa mahali ya kukawanya sisi. Mheshimiwa Natembeya ako na maono yake. Yeye anasema tu watu wetu wakuje pamoja. That's the message he's saying. Anaambia tu watu, na watu wa nje ndio wanapiga Natembeya, sio watu wetu wanampiga vita. Watu wa mkoa wa Magharibi wapige Natembeya vita. Ukienda mahali watu wanashabikia mheshimiwa Natembeya kwa ile maneno anasema, na sisi Mimi kama kibinafsi, na haya maoni naongea ni yangu mimi mwenyewe. Siongei maoni ya mtu. Mimi nikwambia mimi si mwanasiasa, mimi ni chifu mstaafu.
Wewe ni mkazi, nataka uongee kama mkazi.
Mimi ni mkazi, naongea kama mkazi wa hapa na ninakuwa mchanganuzi kwenye kama mwananchi wa kawaida.
Kama mwananchi wa kawaida.
Mimi si mwanasiasa. Maoni yangu ni haya. Mheshimiwa Natembeya anaambia watu wetu wache pamoja mkoa wa Magharibi kuanzia Trans Nzoia, kwa sababu Trans Nzoia is an extension of Western in one way or the other. Sababu because of the inhabitants ambao wako huko wengi wanatoka hapa. Anaambia watu wetu wache pamoja, na mimi namuunga mkono kwa hilo. Kwa nini namuunga mkono? Yeye anasema wache pamoja. Unajua mkiwa pamoja united, mkiwa mko united utafanya kitu mzuri. But when you are divided you fall. So when you are united, let's speak as with one voice. Watu wa mkoa wa Magharibi. Na muunga Mheshimiwa Natembeya mkono, na akiwa labda atamwambia manisikize, mimi nakuunga mkono kwamba watu wetu wote wa mkoa wa Magharibi wache pamoja. Na ikifika mwaka wa 2027, wale ambao watakuwa wazima wakipiga kura na wawasihi wapige kura na waweke kwa kikapu kimoja, sababu ukiweka kwa kikapu kimoja, ukienda kwa meza ukiongea utapika meza. Kumbuka iko wakati ambao kura ilipopika ile ingine, Mheshimiwa Kombo aliambia Mheshimiwa Kibaki, usiponipatia mawaziri wengine watano sitakubali mimi kuwa waziri. You remember that? And it happened. Sababu kura zetu zote zilikuwa zimeenda kwa kikapu kimoja. Mheshimiwa Kombo si alikataa wakati alipewa maminista wachache, akasema hapana, usiponipatia.
Kwa hivyo
Kwa sababu gani? Kura zao zilienda kwa kikapu kimoja. So Mheshimiwa Natembeya, he's on the right track.
what you're telling me, the current crop of leaders that you have, that we currently have, are selfish
In one way or the other. Mimi kile kilioko ni kwamba watu wache pamoja. Mtu, mimi naweza kuwa na maono mazuri, lakini wale wengine they work with me with a lot of suspicion. That's the only problem.
because of their personal interests.
But because of their personal interests. I can't say they are selfish, but I'm saying mkiwa kwa meza mkiongea, huyu anaongea na kati zingine ameficha chini. Mkimaliza hapa anaenda kuambia mimi nilikuwa namwambia tu juu juu. Ndio wakati ulisikia mwingine anaitwa watermelon. Ndugu yangu, if you want to go far, move with your others. If you want to go near, move alone. Mimi sitaki kuja hapa kudisparage kiongozi yoyote. Viongozi mimi nawapenda na waheshimu, lakini natoa maoni yangu tu kwamba watu wache pamoja.
Mbona unajitetea sana?
Sijitetei, natetea wananchi wote.
Naona unajitetea sana wakati ambapo unazungumza, ukimaliza unajitetea, unasema kwamba mimi siongei, mimi sisemi. Mbona unajitetea?
Sijitetei, mimi naambia viongozi wetu, na niwache nirudie.
Are you trying to wash your name?
Kujitetea kwangu ni huku. Viongozi wa mkoa wa Magharibi wache pamoja, waongee na sauti moja. Kura zetu tupike kwa kikapu kimoja 2027, ndio hata sisi tulambe matunda ya hii nchi.
Let me ask you this question.
Tuwache ubinafsi na tuende kama timu moja.
Nataka wacha nikuulize swali. Viongozi kutoka eneo la Magharibi, wale ambao tunawaangalia sana ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi. Unahisi wanakosa nini cha kuunganisha wakazi wa eneo la Magharibi?
Hakuna kitu wamekosa, isipokuwa wale viongozi wengine wakienda huko wakishaongea, wakirudi huko they go back to their political cocoons. Unajua kutoka Magharibi tuko na vyama mingi. Tuko na Ford Kenya, TAP, ANC, Jubilee, UDA. Wakishamaliza mkutano, wakienda huko wanaenda to their political cocoons. That's why unity of the Luhya people has been elusive for a long time now since the death of marehemu Omolo Kijana. That's the biggest point. Na kueleza na narudia. Let our leaders swallow their pride. Ikiwa wameitwa waongee, waweke kati zao zote kwa meza na wazii viongozi. Mkienda mkutano ongea. Ukienda peke yako ukifikiri utakuwa unaenda peke yako, watu wa mkoa wa Magharibi hawatapata manufaa mengi. Kwa sababu nikisema namna hii Felix, sisi mkoa wa Magharibi hatuna sahihi kiwanda chochote ambayo tutajivunia ambayo kinaandika watoto wetu.
Exactly.
Kwa sababu watu wetu hawajaenda kuongea na sauti moja. Uliona rais akitoka hapa akienda area zingine ameweka project za mabilioni ya mapesa. Tukisema hata hapa kwetu,
But it's normal to have dissenting voices, Bwana Chief. It's normal. Sio wote, kila mtu atakuunga mkono.
but they don't.
Even in Central, wakati ambapo rais anapeleka bilioni 42 kwa Kwa ujenzi wa barabara, kuna wale walikuwa wanapinga, kuna wale hawakuambatana naye, lakini wakati ambapo anakuja eneo la magharibi, you're talking about the dissenting voices, wale ambao pengine viongozi hawakuja pamoja, lazima kuwe na sababu.
Lakini wengi,
Pengine rais anaona kwamba wale ambao wako pale viongozi kutoka eneo la magharibi pengine sio wale ambao wanaweza unganisha eneo la magharibi, even in their backyards they're not.
ndugu yangu, when you are united, he has no option. Ni kama Nyanza, anapoona mkoa wa Nyanza, sababu Raila ndio kiongozi wao, hawezi hata akijaribu kuenda binafsi achukue mtu moja moja hata faulu bila kutumia yeye. He cannot. Because they are united. Ndio nasema hivi. Na narudia, Western we don't have a leader as we are talking.
But in Western,
Ukienda unauliza huyu anasema mimi naweza. Ukienda huyu anasema mimi naweza. Na I'm repeating, Felix. Let our elected leaders from the Western region unite as a team and speak with one voice, and they must have one person and to lead the Western region. Wakienda kwa meza aongee kwa niaba. Let them swallow their pride.
retired Principal Chief Wilson Khaemba, let me ask you this question on TV Live. Wewe unahisi kwamba ni nani pengine anaweza kuwa kiongozi, anaweza leta jamii ya Mulembe pamoja na waongee kwa sauti moja? Kiongozi, mtaje tu kwa jina.
Siwezi kutacha, wote ni viongozi. Wote ni viongozi. Wote ni viongozi na wanaweza. Sikiliza Felix, nakujibu vizuri.
Bwana, mimi
Si nikujibu sasa, ulikuuliza swali unangojea jibu.
utajibu. Unasema kwamba wote ni viongozi wanaweza, lakini nimekuambia kwamba wengine wamekwepo miaka nenda miaka rudi, zaidi ya miaka 30. Kwani unataka wapewe muda hadi lini?
Umeniuliza nani unaona anaweza? Si nataka nikujibu.
Yes.
Hata wewe unaweza. Mradi tu uungwe mkono, waseme kiongozi wetu ni Felix.
Me, I'm not an elected leader.
That's my answer.
I'm not elected anywhere.
I'm just giving an example. Wakisema kiongozi elected leaders, wanasema huyu ndiye atatupeleka tuwe huko. Mheshimiwa Gachagua, he was a one time MP. Nakupa kwa mfano.
Hapana. Unakwepa swali langu. Jibu, nijibu swali langu.
Sina kujibu. You know, I will not give you an answer that you expect. I will give, nitakujibu vile mimi naielewa. Alikuwa one time MP na alichaguliwa kuwa.
Do you have anyone in your mind, in mind?
Right now I don't have anybody in mind. Wote wanaweza. Isipokuwa tu
Even those who have been there decades.
yes, wanaweza. Hata ukipatia Wetangula anaweza, hata ukipatia Mutavati anaweza. Mradi tu.
Lakini watampaje iwapo wapo hapo tayari? Tayari wako hapo.
Ndio nakueleza ndugu yangu, they don't speak.
Tayari wako hapo. Mbona wasifanye?
Kura zao hawakuweka kwa kikapu kimoja.
Yeah, that's what I'm talking about.
Ndio nakueleza.
That means, yes,
Kiongozi yeyote au elected leaders, hata wabunge, hata ukiweka mbunge wangu Mheshimiwa Majimbo Kalasinga anaweza.
these people are already in those positions. Nini ambacho kinawazuia?
Umeniuliza so, Felix, taja mmoja.
Yes, nitaje.
Nimekuambia wote ni viongozi na wanaweza. Nikakupa mfano kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua wa Munyoro, he was a one time MP na alienda kawa deputy president. Kilioko ni kwamba watu wa mkoa wa Mount Kenya waliunga mkono na wakaweka kura zao zote kwa kikapu kimoja, ndiye akawa naibu wa rais.
Courtesy of who? Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua na wote walimuunga mkono, lakini kumbuka mkoa wa Mount Kenya, nani Mount Kenya, tulikuwa na viongozi ambao wamepepea kuliko Rigathi Gachagua.
Right? Yes.
Ukiona mheshimiwa kama Justin Muturi alikuwa speaker, alikuwa mbunge, alikuwa chacha, alikuwa mbunge miaka 15, akawa Moses Kuria wako wote hawa.
Moses Kuria.
Lakini waliswallow their pride na wakasema sisi wote tunaunga mheshimiwa Rigathi. Na kueleza na ninarudia, ndio tutoka hapo tuende kwa swali lingine.
Nitatoka hapo wakati ambapo nitaridhika.
Wote, mtu yeyote, mbunge yeyote kutoka mkoa wa Magharibi anaweza, mradi wote wa muunge mkono. Ndio naona hata mheshimiwa George Natembeya anasema mimi sisemi ni nani awe ama sisemi ni mimi, lakini tuungane tukuweke kura zetu kwa kikapu kimoja na tutaendelea.
Sasa wewe kama mkazi, wewe kama kiongozi umekwepo hadi ukaenda hadi ukastaafu, kivyako hauna mtu yeyote katika akili zako kwamba huyu anaweza tuongoza? Hauna.
Nimekwambia wote half.
Hauna.
Felix, nimekwambia wote ni alita. Mtu akiwa amechaguliwa mbunge hawezi namna gani? Si Anaweza, alichaguliwa na wananchi.
No,
He is not nominated. Felix, hapa hata ukirudi namna gani nimekueleza yule ambaye amekuwa elected and is in the National Assembly anaweza.
there is this belief that when you are elected, you are this genius, that you understand everything kuliko mtu yoyote yule. And that's exactly what you're talking about. When you are elected as an MP, it doesn't mean that unaweza unganisha watu, that you can bring people together.
Ndio sababu ndugu yangu, wakienda hata sheria ya Kenya ikitaka kupitishwa mpaka waende wafanye kitu inaitwa public participation. Mbunge ana exercise delegated authority powers which the electorate can take away from him, they can recall him. Ndio sababu wanasema wanaenda nyumbani wanafanya public participation. Si ati wewe ukichaguliwa you have monopoly of ideas. Nobody has monopoly of ideas in this world. Hata Biblia kanisa ukienda kila siku, bishop, hata huyo father ama huyo pastor anasoma hiyo Biblia ni moja tu, lakini mpaka afungue kifungo kwa hiyo Biblia. The fact that you are an elected person, an MCA, an MP or a governor doesn't mean you have a monopoly of ideas. Tuko na watu wako ideas. The advisors, hata advisors, I happen to have known advisor mmoja wa marehemu, God rest his soul in eternal peace, Moi, when I was working there. Nilimjua ni mzee tu, alikuwa anajifunga tu blanketi na nilikuwa na advisors wake. Umesoma ndio, lakini being educated and having wisdom are two different things. You might be an educated but you don't have wisdom. Wisdom na masomo ni vitu mbili tofauti sana. Unajua iko kitu inaitwa akili ya kuzaliwa. Unaweza kuwa umesoma, you are a professor but you don't have wisdom. Sasa so wisdom and education are two different things.
Chifu, tukimalizia jibu hili swali. Wewe unatokea kule eneo la Kabuchai.
Kabuchai.
Kuna wakati mmoja alisikika mjumbe wa kule Bwana Majimbo Kalasinga, sababu nimeona swali la mtazamaji mmoja hapa, na kabla nikuja kwenye swali lake alisema kwamba Majimbo Kalasinga alikuwa anasema kwamba chama cha Ford Kenya kina hujumu maendeleo kule eneo la Kabuchai. Lakini sijui kina hujumu kwa njia gani, pengine mimi na wewe hatujui, lakini swali ni hili. Umesema kwamba wewe unamshabikia sana Majimbo Kalasinga, amefanya kazi nzuri sana, amekuwepo kwa muda mchache. Alichukua kumbe kutoka kwa nani?
Marehemu Mkwe.
Marehemu Mkwe.
God rest his soul in eternal peace.
Yes. Ni mambo gani ambayo Majimbo Kalasinga amefanya kule?
Mheshimiwa Majimbo Kalasinga amefanya mambo mengi mazuri. Tukienda kwa shule tuseme kwa sababu shule amejenga shule ya korofa, tukisema Luhya Primary School ameweka korofa hapo, Luhya Primary School ameweka korofa. Tukienda Chebukaka hapo ameweka korofa mzuri sana. Ukienda Busakara ameweka korofa hapa. Ukienda Chebukwa ameweka korofa. Ameanzisha shule zingine mpya. Ukienda kama Kibochi hapo second school. Alianzisha Kibochi second school na akalipia watoto wote fees. Akaanzisha Sikata second school na akalipia watoto wote fees. Juzi juzi alianzisha shule inaitwa Matunda huko upande ya Nasaka. Alianzisha shule huko na inafanya vizuri sana ambayo inaendelea. Tuko na Sirwa Primary School ameanzishwa na ameanzisha hata na Angabo Primary School ambayo iko huko inaendelea. Ameanzisha tena tuseme maneno ya electricity maximization. Ameleta transformer 32. Mimi nakaa Kabuchai na huwa anachukua muda wangu kwenda kuangalia yale mambo ambayo anafanya. Na kumaliza yote, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga alipokuja uongozini, sababu unajua yeye baba yake alikufa, yeye ni mtoto yatima. Alisema kile kitu ambacho kinaweza kufanya mtoto wangu na mtoto wa mama ile anauza mboga, yule mama ambaye anauza puza, wakae kwa moja waongee, ni masomo peke yake. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, wale watu wote ambao wana apply bursary wanapata. Na anakuanga mbunge wa kwanza anafanyanga vetting yake Disemba. Na mwenyewe anahakikisha hakuna vetting imewahi kufanywa kama Mheshimiwa Majimbo hayuko. Wale watu wanatoka Kabuchai ambao mnanisikiliza, kama ninasema uongo mkanushe hapa kwamba mimi nasema uongo. Mwenyewe anakaa hapo hata wakati watu wanakula Christmas, yeye anasunguka anaenda anafanya vetting kwa kila chief. Na akiwa anafanya vetting, assistant chief yuko, Na chifu yuko, wana sign form hapo. Nini happen mimi kuenda huko kuangalia kwa site mbili. Nilienda Kibochi Primary na nikaenda Nangili. Nilikuwa nataka kuhakikisha kwamba mheshimiwa anafanya haki ama la. Na watoto wakiapply watatu wawili kwa familia, kama ni watoto wako ni wawili, anawapatia wote. So mheshimiwa amefanya mambo mazuri na given time vile mimi naona yeye ni mtoto chipukizi, kijana, pato kijana, na anafanya. Na ukienda kwake, sijawahi kuona mbunge, mimi nimeenda kwa wabunge ambayo keti yake amefungua iko wazi. Kwa mheshimiwa Majimbo Kalasinga ukienda huko keti yake imewekwa, hakuna ati askari. Tena akitaka kuongea na wewe, si ati PA Douglas Munyasi ndiye ataongea na wewe, ama iko wengine wanasema andika majina ya wale watu wamekuja. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga ukienda unaongea na yeye wewe mwenyewe.
Haya.
Haya ndio maneno, ndio sababu namshabikia, lakini ati ameandika mimi kazi, hapana.
Kuna mtu amekutuma?
Nani anatuma mimi? Si wewe ndio uliniita. Si wewe Felix, wewe ndio uliniita.
Wakati ambapo nilikuita, pengine ulipitia mahali ukasema kwamba naenda kuzungumza na Felix kule West TV, si mniambie mawili matatu hivi pengine. Hakuna mtu.
Mimi nasaliwa Kabuchai, naishi Kabuchai, na nimekuambia Kibochi mimi primary nilienda. Wasasi wale wananisikiliza kutoka ya Kibochi, mliniona mimi huko. Nangili mliniona, sikuenda mahali pengine, naona haya. Na si mimi naishi Kabuchai. Na mheshimiwa amefanya, si maneno ya kuficha. Mimi simshabiki ati sababu nini? Yale maneno anasema na mheshimiwa Majimbo Kalasinga anafanya. And given time Mheshimiwa Majimbo anaweza kuenda tena, anateteanga watu wanyonge. Uliona wakati 2024, wakati ya ile pili ya finance bill ya 2024, si alisimama akasema tawe, sababu alijua hiyo pili inaenda kuumiza watu. Sisi tukienda kwa tinga mafuta ilikuwa bei chini, tulikuwa tunashakia shilingi 10. Sasa hivi ukienda kwa tinga tinga unashakia shilingi 15. Hizi vitu ambao wakina mama wanatumia, sijui mnaita nini wakati zao hizo, inaitwa nini hiyo kwa Kiswahili? Ya, ilikuwa shilingi 30, sasa ni 80 shillings. Na ndio sababu alikuwa anapinga ushuru, alikuwa hafanyi maslahi yake, anatetea wale mama wanyonge ambao wako chini. Ushuru imetunyanyaza, imetufinya wale vijana wa pikipiki. Mheshimiwa Majimbo alisema ushuru itafinya vijana wa potapota, sababu mafuta nini imeenda juu. Tairi ilikuwa shilingi 2500, sasa hii tairi ya pikipiki ni shilingi 3500. Walikuwa ukienda kwa pikipiki kwa watu tu nini, una deposit shilingi 10,000 unapewa pikipiki. Sasa hivi una deposit shilingi 50,000. Hizo hayo alikuwa anapinga, anasema haya sio mzuri, na anaambia watu, anatetea wanyonge ambao sisi tulimtuma. Na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, usichoke kutetea sisi, sababu mimi siwezi kuandikwa kazi, labda wafanyie watu wengine. Fanyia watu kazi na watu watakukumbuka. Hayo ni maoni yangu.
Haya, sisemi kitu mtazamaji, dakika 3 hizo kufika kutimia saa 4 za asubuhi. Acha nimpe bwana Chief, rafiki yangu Wilson Khaemba HS, retired principal chief, majina makubwa kabisa. Nafasi ya mwisho, tazama hii kamera alafu zungumze jambo la mwisho kabla tufunge.
Ndugu yangu, ushauri, sababu tulianza asubuhi tukiongea maneno ya ushauri vile watu wanatakana waishi. Wazee wa papa, tafadhali msiwache akina mama wakienda shule wakiita mikutano ya shule. Wacha kuachia mama wanaenda kulipa fees na wewe huendi. Baadaye utaanza kusema mama ametoa kutoka kwako na wewe mwenyewe uliwacha majukumu yako. Kitu cha pili, mimi nataka kushauri wa viongozi wetu, tafadhali wacha tuwache ubinafsi na tukuje pamoja ili 2027 kura zetu siende kwa kikapu kimoja vile mheshimiwa anatembea anasema. Tukuje pamoja, tusiseme ni nani ni nani, tuende vyama vingi. Kuwa na vyama sio makosa, lakini tukuje pamoja, tuswala our pride, ndio tukuje pamoja. Vijana wetu wacha kutumiwa vibaya. Wakati huu ambao Yesu amekufa na kufufuka, nataka mupatilike, muwe kama ile mama aliyetokwa na damu miaka 12, na alipoona Yesu anakuja akashika upindo wa nguo yake na damu yake ikasimama. Nataka mkome kutumiwa vibaya na viongozi ambao wanawatumia wanapata kwa shilingi 100, alafu mnakosa ile maneno mnafanya. Watu wa Kabuchai, ungeni Mheshimiwa Majimbo Kalasinga mkono afanyie wananchi kazi.
Wewe huyu waunge Majimbo Kalasinga
Yeye ndiye mbunge wao wa Kabuchai, watu wa Kabuchai. Nimesema watu wa Kabuchai wamuunge mkono sababu yeye ndiye kiongozi. Ni kama saa hii governor wa Bungoma, wewe unanielekeza.
Mimi sijasema chochote, sijasema chochote.
Saa hii governor wa Bungoma ni mheshimiwa
Sijasema chochote. Mbona unajitetea?
mpaka wamuunge mkono bwana. Sio mpaka tumuunge, ni kiongozi wangu na MCA wangu wako wetu ni Opora, mpaka wamuunge mkono watu wa Waluhya wake, wamuunge wetu ni Opora mkono aendelee kazi.
Aya, aya. Asante sana Bwana Chief Wilson Khaemba, HS retired Principal Chief, kuja hapa studio zetu za West TV. Shukrani za dhati sana. Najua napenda wakati ambapo unazungumza haya maswala tunajifunza mawili matatu na tunasukuma mbele. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kujiunga nasi hapa kwenye West TV Staftahi kuanzia saa 1 asubuhi hadi hivi sasa dakika moja tu kutimia saa 4 za asubuhi. Asante sana mwelekezi wangu Kelvin Kibet. Tukutane tena saa 7 kwa taarifa za West TV. Mimi najulikana kama Felix Okubasu na kutakia siku njema.
Asante sana.
West TV, tazama ilivyo.